Live on YouTube, live everywhere around the world. Sasa tuko hapa, nasema kwamba karibu tena sana na kukaribisha kwa moyo mkunjufu, maana we are live, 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 live. Mwangaza TV and Life Garage has already begun na tunaendelea vizuri sana. Kwa hivyo karibu tena sana leo ikiwa tarehe 19 mwezi ni wa 5 mwaka wa 2023. And I'm telling you, wale watu wote ambao utaona kwa set siku ya leo, wale watu na masyringe nini nini, sisi wote hapa ni madaktari, sisi watu wote, yani we are in the medicine world including myself. Sasa nitawaambia mimi nilisomea nini kwa sababu tuko hapa na tunaendelea vizuri sana. Now ladies and gentlemen, imefika ile wakati nataka mkaweze kutazama wageni na introduction tu kidogo, alafu tuendelee. Now the first guest. Huyu guest ambaye naenda kuintroduce sasa hivi, alisomea Mahiga Primary. Watu wa Mahiga. Watu wa Mahiga mko safe eh? Haya, watu wa Mahiga. Wa Mahiga Girls, Mahiga Primary, akaenda Kiegagoro. Kizuri cha sijui atatuambia ni wapi huko Meru. Alafu akasomea akakuja KMTC kule Murang'a. Akakuja akasoma akasomea mambo ya nursing, yani mambo ya nursing. She's none other than JoyceMuthama. Sorry. Jina yake iko hapa, sorry. JacklineMuriuki. Karibu sana Jackie.
Asanti sana. Kama venye umesikia majina yangu ni JacklineMuriuki. Nimesomea Mahiga Poka West, nikaenda.
Ngoja kwanza hawajakuonyesha, watakuonyesha uki nini. So nilikuwa wacha nirudie tena kwa sababu hawajaonyesha sura yako vizuri. Haya. Nimesema hivi Jacqueline, sawa tuanze tena. Huyu mwenye nimeintroduce hapa JacklineMuriuki. Aha. Alienda Mahiga Primary School, akaenda Kieguro kule Meru, akaenda KMTC kule Murang'a kwa ndizi. Sawa, na kwa barua. Alafu akakuja akasoma huko. She's none other than JacklineMuriuki. Karibu sana.
Asanti sana.
Sasa unaonekana sasa.
Kwa majina naitwa JacklineMuriuki. Nimesomea Mahiga Primary, nikamaliza class 8, nikaenda Kigangoro Girls, iko Chogoria. Nikamaliza nikaenda KMTC na ndio huyu mimi sasa hapa nurse.
Wow, karibu sana.
Yeah, asante.
Wewe ni nurse.
Mimi ni nurse.
Ha, nilikuwa natamani kuona umekuja umevaa ile vitu mnavaanga hapa kama kofia alafu na nguo za blue.
Ukinipata huko utanipata nazo.
Ukiwa kwenda kwanga serious hivi.
Sana, nakuanga serious kuliko vile niko sahi.
Wow. Alafu okay, kuna kwa na nguo za blue na zingine sijui hizo kuna ranks ama inakwanga aje?
Kuna kuanga na hizo nguo za blue na white, lakini ita depend na department yenye uko. Yeah, sasa kama uko theater huwezi vaa hizo nguo, kuna za scrubs, ita depend Na department yenye uko.
Scrubs. Scrub ndio gani? Unajua hizi tunajua kuscrub tu miguu na uso. Watu wa facial.
Scrubs ni nguo tu kama hizi zingine.
Aha. Wow. But napenda hiyo uniform yenu by the way. Inakuanga outstanding na mnakaanga smart.
Asanti.
Your future is bright.
Thank you.
Now ladies and gentlemen, this man that mwenye anamulika huyo anakuanga mzuri sana venye hamjamuona. The man mwenye anamulika huyo, yani camera person. Ako busy sahi anashughulika. Next guest. Ladies and gentlemen, kings and queens, I want you to focus on that screen because the person I want to bring to you ameenda mbali sana. I'm telling you, amekuwa katika hii industry ya udaktari kwa miaka na mikaka na kwa hapa na experience. I'm telling you, she's here to nurture the upcoming medical practitioners na wale wengine. Sikia sasa, watu wa Kahawa Garrison, mko sawa? These are your alumni. Huyu ndiye alikuwa chuo huko by the hizo siku. Na kwa hapa akaenda Moi Forces Academy Lanet. Sikia. Alafu akaomoka akakuja the University of Nairobi. Akasomea pale Chiromo, Bachelor of Medicine and Surgery. Akasema hiyo haiwezi tosha. Akasema lazima watu wasome kabisa. Akarudi huko tena akafanya masters. Hasa akasomea obstetrics and gynecology. I'm telling you, I want to bring you this doctor, Dr. JoyceMuthama. Karibu sana.
Asante sana Mihona.
Your future is bright.
Yes, very much so.
Yes. Yes.
Yes, kwa majina vile mmesikia naitwa Dr. Muthama Joyce. Nilienda primary huko, alumni wangu mko sawa. Yes, Kahawa Garrison. My dad was in the army, hence why tulienda huko. Yes, so nikatoka hapo nikaenda high school, Moi Forces Academy, Lanet, Nakuru.
Alafu nikapata zile grade.
Ngazi.
Bas.
Kila kitu Hadi hesabu.
So nikapata Bas. Lazima.
Ongeza microphone. Hata hujasikia ati ukapata nini? Rudia hapo ndio.
Nikapata A. Ile imesimama tu.
Hata mimi nipata A.
So
Lakini yangu shida ni kusimama. Hapo kwa kusimama ndio tofauti iko.
Yes, so nikaenda chuo kikuu cha Nairobi. Nikasomea Bachelor of Medicine and Surgery, the undergraduate. Then after that, unajua kuna ile mnafanya internship, baada ya hapo ndio unajua ile kitu unapenda kufanya zaidi. Yeah, so hiyo nikaona ninapenda kudeal na wamama ambao wako wajawazito, mashida za wamama, nikaenda nikasomea obstetrics and gynecology. Kwa sasa mimi ndio gynecologist.
Wow.
Yes.
Your future is bright.
Thank you so much.
Sasa wewe na kuongeza population mko hapa.
Bas.
Ah, nitakuona.
Sisi ndio wale wasee.
Nitakuona kando.
Karibu sana.
The future is bright. Samahani. Karibu tena sana. Now, last but not least, tuko na hapa huyu mrembo pia. Hako hapa yani nimekaa tu naye nasikia tu ananukia tu yani roho wa Bwana hivi, anakaa yani ameokoka okoka, inasikia tu upako upako, nasikia ni kama niongee in tongues ama kitu kama hiyo, kwa sababu yeye na Yesu mabeste sana. Haya, huyu sasa alienda primary, alisomea African Christian Church na huko Zimmerman. Mnajua Zimmerman huko Kenya, very far from here. Huko ndiye alisomea. Alafu akaenda Loreto Girls Kiambu. Hey! Sikia sasa. Alafu pia akaenda KMTC Murang'a. I'm telling you, I want to bring you, namuitanga evangelist nurse. I bring you one and only, the beautiful and the passionate about Christ. Anaitwa, atatuambia jina yake sahi. JoyritaKarimi. Karibu sana Karimi.
Aya, asanti. Mtazamaji, kwa majina naitwa JoyritaKarimi and I'm born again. Asanteni sana kwa kutualika katika hii show. Tumefurahia sana. Vile ambavyo tumeambiwa, I grew up in Zimmerman and I was very passionate about vitu concerning medicine, and I attended African Christian Church and School Zimmerman, vile mmesikia. Then I went to Loreto Girls High School after getting the grades in Kiambu, and afterwards I went to Murang'a, KMTC Murang'a, and yes, ndio huyo mimi.
Wow. Mtazamaji, sasa tuko safe. Sasa tuangalie sasa pale. Sasa mtazamaji, unaona tunakaa hivi kwa set. Si mko safe?
Yeah.
Sasa your boyfriends are watching, your mothers, your children, your wale wengine wote wana watch. So mjibabe. Mkiweka sura nini hapo guy. Na hao watu huko na smile ya kamera. Kwa hivyo nataka tukaweze kupumzika kidogo. Si ndio director? Alafu tuende to celebrate because today tuko na daktari kwa set. I want us to kuingie kwa Celebrate Me Now. We are celebrating one of the doctors ambaye amefanya kazi kubwa sana nchini Kenya, na tutaona yeye ni daktari wa aina gani because there are very many types of doctors in the world. Kwa hivyo tuende ka celebrate. Oh yes, mtazamaji wa Life Garage, masaa imefika ya Celebrate Me Now na tuko hapa ndani ya Skyline Dental Maxillofacial Center. Hapa nataka tukaweze kuingia ndani, tukaweze kuwa daktari ambaye anafanya kazi poa sana. Tuko hapa ndani. Kwa hivyo come with me, twende ndani tukaweze kuona daktari. Ndio hiyo sasa tushafika kwa daktari sasa, wacha mwenyewe atuambie jina. Unajua mimi nilikuwa nawaambia maybe nilipronounce vibaya. Kwa hivyo tukuja ndio hii hapa by the tushamfikia. Karibu sana daktari.
Asante. Kwa jina naitwa Timothy Macharia Warui. Lakini jina officially Dr. Warui. Yeah.
Sasa unajua ukisema doctor, kuna doctor mingi sana, doctor sijui nani, mpaka tuko na Dr. Ofweneke. Sasa wewe sijui ni daktari mgani?
Kama vile mnaona hapa, hii ni kiti ya meno, kwa hivyo mimi ni daktari wa meno ama dentist, na zaidi ya hiyo nimeongeza kidogo ya miaka 5, hiyo ni kidogo, kitu inaitwa maxillofacial surgery.
Maximum?
Maxillofacial, uso, unazingatia uso. Yeah.
So wewe ni kama tuseme surgeon wa
Wa uso, kwa watu wale wamevunjika vunjika uso, kuwarudisha kwa laini, wale wako na uvimbe, kutoa hizo uvimbe na kuwajenga tena upya uso, karibu vile Mungu aliwaumba watu. Hiyo ndio kazi ya maxillofacial surgeon.
So hiyo iko related na meno plus uso.
Hiyo ni ya meno na uso.
So tunataka tujue Dr. Warui, unajua sasa tunaona tu usha graduate, wewe uko hapa, nimeona maisha iko sawa, lakini watu hawajui watu umetoka wapi. Maybe tuende straight primo, ilikuwa wapi?
Mimi nimezaliwa Meru, hata kama jina ni ya Kikuyu. Primary nilikuwa shule ya mashinani huko inaitwa Kigaride Primary School.
Kimefanya nini?
Kigaride Primary School.
Iko kaunti gani?
Meru County, na South Imenti constituency.
Wow. Na seko ulienda wapi? Secondary.
Nilienda Nkobo High School ambayo iko Nkobo Town in Meru. Still Meru County.
Hata hapo Nkobo niko na plot. Hapo tu town, hapo tu hivyo niko na plot, nataka kuanza kujenga.
Kwa nataka kwenda kupanda nini huko Nkobo?
Sitaki kupanda miraa, nataka kujenga hapo nyumba ya ghorofa 7.
Karibu Meru, karibu sana Meru. It's a land of plenty. And prosperity.
Mimi napenda sana by the way, Meru ni kupoa.
Karibu, karibu sana. Karibu tukue neighbors, uchune chai na tupande kahawa.
Lakini hujataja ile kitu ingine, lakini hiyo mimi ingine.
Miraa, upande wetu hakuna miraa. Wewe unajua ni miraa unataka kusikia.
Mimi sitaki miraa. Mimi niko na mira kwa nyumba. Niko na mira.
Miraa hiyo inakuzwa huko side za Tigania huko. Kwa wingi. Lakini huku kwingine ni small scale. Ile mtu ya kujivinjari maybe weekend.
So ulipotoka hapo Nkobo High School ulienda maybe campus gani?
From Nkobo High School nilienda University of Nairobi Medical School. Tulianzia Chiromo campus, tukakuwa orientated, tukaenda medical school, finally tukamalizia dental school ya University of Nairobi, opposite Nairobi Hospital.
So kukuwa daktari maybe ni miaka ngapi? Maybe how long did it take you to become a doctor, certified doctor ama dentist?
To be a dentist, we used to take 4 years. Currently, it's 5 years. After the fourth year, you do an internship for 1 year. After 1 year, you are posted by the government or you do self-employment. Then you work, if you are posted by the government or whichever place, you work for around 2 or 3 years. Then you can apply for masters to further in the dental field, whereby we have different specialties in the dentist. So you can choose to do surgery like I did. You can choose to do something to do with gums, or people you call periodontologists. You can try to do children, pediatric dentist. You can do fixing of the teeth, the one that have been removed. That is another specialty. There are many.
It has been removed.
Yes, you can get it fixed. Yes, there is a line for that. Yes.
Kwa hivyo tu kwa dentistry peke yake tuko na very many sub nini mingi sana special.
Specialties. Watu wanasema ya kwamba dentist unakaa shule miaka 4 kusoma meno 32. Lakini
Kama mtu wangu wa kamera saa hii hata ndio amesema miaka 4 kusoma meno 30 premolars.
No. You see, for you to become a doctor, you are a doctor, you are a dentist, but you are a doctor. There are other, we call them formative basics that you have to learn before you specialize into dentistry. So there are things you need to learn because patient, we don't treat them the mouth only, we treat as a whole. You may be having another medical issue, which as a dentist needs to pick before you do the teeth treatment. So in a nutshell, there are many things you learn to become a doctor. Then you specialize, you major more in dentist, that is the teeth. But we don't do 32 teeth 4 years. That will be, you can do your calculations. Yes.
So after umeenda University of Nairobi ukasomea mambo ya kukuwa dentist, then how long did it take you kuwa sasa surgeon? Sasa na ulienda shule gani?
For me to become a surgeon, I worked in Marsabit County, that is in Upper Eastern, for 3.5 years.
Then I came back to school. Life was difficult there. It was hard. I came back to University of Nairobi for 5 years.
5 years. Okay, 5 years extra ama kwa hii 4 unaongeza mwaka ndio 5?
No, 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 no. For 5 years, full time. It's not part-time study.
For medicine, kusomea udaktari hakuna historia.
A surgeon, you get engaged full time, Monday to Monday, sometimes at night if you're on call. For 5 years, let me say basically for 5 years, your life gets, it stops. Basically it stops, but by the grace of God, you make it. Yes.
So mtazamaji, 5 years extra. Yani si ati ndio, yani 4 meno 32 yenye amekataa. Alafu unaongezea 5 ndio aanze kuchinja watu ukireplace ngozi. So, tuseme mtu akipata accident daktari, alafu uso iharibika haribike, nyinyi ndio mnachukua hiyo pieces of the head?
Yeah, not pieces of the head, but the pieces of the bone. There are many accidents. Let me make this one clear. There are many accidents, especially with the motorcycle accidents. They are the major cause of accident around. And many people, they come with fractures of the jaws, the face, and other parts of the bones of the body. And what we normally do is to bring the pieces together. And as I said at the beginning, we try to bring them as close as possible to where how God created them by using plate, layman's language, chuma, kuweka chuma. Yes, we fix them, they can be able to chew, function, and also aiming at aesthetics. Yes. Yes.
So we hapo pa 9 years ndio bado nawaza. So saa hii sasa unaweza ongeza masomo tena upate kitu kingine ama hapa ndio maximum?
Yes, you can add. There are some what we call subspecialties in maxillofacial. There are quite a number, but you can add maybe 1 year, 6 months, depending with the set curriculum. Yes.
Sasa ule mtu ambaye anataka okay, before maybe I ask that question, eh? Ukiwa shule ama ukiwa mdogo ulikuwa unatamani kufanya kazi gani?
Hebu niseme ya kwamba nikiwa mdogo nilikuwa natamani kukuwa daktari.
Kwa hivyo wewe you are living your dream.
Ngoja kwanza nifafanue. Watu hata kijijini walikuwa wananiita daktari. You see, being brought up in rural settings, you are struggling, but academically you are doing well despite the struggle. People used to call me a doctor, but that motivated me. My dream was to be a general doctor. Unfortunately, I missed the general doctor by 0 point something points, but I landed into dentistry, which I don't regret. I think this is the best decision I ever made, to be a dentist. Of course, going back to school to become a maxillofacial surgeon. I can say I don't regret. Yes, and I have passion for it. Yes.
That is so beautiful. Sasa wewe unaishi your dream. Na kuna mtu hapo kwa pale home, eh? Anasema mimi nataka kuwa doctor, nataka kuwa doctor. Yani hata okay, hata ajui exactly. Mimi nataka tu tuambie because hata daktari wenye kwa set sahi ndio wanataka kujibu hii swali. First time, okay, ile tu umeenda medicine school, ile kitu ilikushtua kabisa mpaka ukasema, "Ui, can I go back home ama rethink ama niko serious?" Ilikuwa nini?
Can I assume you have interviewed other doctors? Because I think you have read my mind. There is what made me think, was it worthy to be a doctor? The very first day, Chiromo Mortuary, in the anatomy class, you see, we normally dissect cadavers. So you are taken around.
Cadavers ni unajua shosha na watch cadavers.
Cadavers ni miili ya watu wamekufa.
Ndio cadavers.
Cadavers, that's the medical term. So we were taken around the mortuary, it's an open field. The bodies are, some of them, they are not in cabinets. So when we went round orientation and we were out, people were crying. So I went back to the house and I was wondering, do I really need to become a doctor? Will I be able to dissect the whole body? Dissect is to cut the body in pieces as you are learning. It's an objective cutting of the body, whereby you cut, you learn, you know this part of the body, these are the muscles.
So that was one of the things that made me think about giving up. But you see, in life, I realized there are many people.
Ngoja daktari, hiyo ni siku ya ngapi hiyo umeenda mochari na umeona watu wenye wanapumua opposite wameenda?
That is like second week.
Second week mko kwa mochari?
School. No, second week in school. So now we are about to start dissection. That is the cutting of the body objectively to learn. So we are being orientated, allowed an open lab where the bodies have been put, so that now the following day we can start the dissection.
Okay. Hizi miili wamefanya ile kitu, harufu imeenda ama?
Yeah, they have been preserved very well. There is no smell. Yes.
So hii miili wamevalisha nguo za white kila mwili ama?
Yeah, they have been wrapped nicely, very professionally. Yes.
Kuna time mlishaenda mochari kama city huko ama nyinyi mnacheza na zile zimekuwa preserved?
We normally dissect those bodies, the ones that have already been preserved in Chiromo. Yes.
So hizo ni za watu wenye waliamua tu miili zao zitakuwa huko ama ni ama hiyo ama nimeenda sana?
We not discuss that.
Okay, sawa.
Yes, the university police, they know they acquire the bodies.
Okay, it's okay. Now, swali langu sasa, kuna mtu anataka kufanya hii kazi na ako sahi high school, ako primary, lakini yani ni fantasy tu sahi, anasema I want to kuwa doctor. Hebu mwambie ukweli kabisa.
Hebu niseme ya kwamba it's possible. Anyone can become a doctor. And if you are in high school, you need to work hard. You need to excel. To become a doctor, you need to be ready to sacrifice. Yeah? But anyone can make it. But you need to be committed. From high school, you need to work hard, really hard. And also the training itself, it's demanding. If you want to be a good doctor, you really need to work hard, also concentrate. Na ukuwe mstamilivu, because medical school, I can say it's not for the lazy. If you are lazy, you will not make it. You have to be self-motivated and determined to know what you want.
Hii swali, the first day mliingia shule, wangapi wali drop? How many mliingia wangapi na mlimaliza wangapi?
We started around, it was around 40, 40, 45 there or thereabout. But during the day of graduation, we graduated around 22.
Hao wengine nusu waliamua ku graduate, kufanya medicine ya online.
Life in medical school, it has its own challenges. Some may have dropped out of the way or maybe lagged behind the system. Yes.
Ukiwa high school, your favorite subject ilikuwa gani by the way?
Ah, physics.
Physics.
Yes, physics and of course mathematics.
Wow, mathematics ilikuwa favorite. Your future is bright. Hata mimi shida tu ni shida yenyewe ndio ilikuwa inanichukia. Lakini mimi nilikuwa naipenda sana. Nilipata grade serious, imeenda shule. Grade nono hivi.
No, physics, mathematics, I think it's a common subject. But I always say it's reading, especially for the high school, you have to do thorough revision. Thorough revision, what you have learned before and what you are currently learning. There is nothing difficult. I believe there is nothing difficult. Yes.
Wow. Ukiwa shule sasa, medicine school, University of Nairobi. Ukweli kabisa watu wa medicine wanaweza enda strike hivi hivi tu, wanaweza kuna pakapata ka kwenda games ama nyinyi wenyewe?
No. There is life. There is life in the campus. There's a medical team, medical school team, football team. I mean, life is more than books, but you have to balance. You have really to balance because you may go so much in sports, you forget books. You may go so much into novels. Actually, you may not get time for novels, movies. I mean, you really have to balance, but there is life. You can choose. Yes. Some of us choose to read. Yes.
Kwa hivyo wewe favorite sport hapo campus hata tusiulize.
Achana na hiyo. Maybe high school football.
Wewe ni football high school.
Yeah. Ile tu kujaribu. Yeah, to make life more interesting. Yes.
Saa hii bado unafuatilia football na kama unafuatilia timu yako ni gani?
Ah, niliacha kufuatilia.
Career.
Yeah, lakini timu yangu ni Arsenal. Yeah, hata kama inachapa.
Mimi sijasema kitu. Mimi sijasema kitu. Mimi siwezi taja kitu. Nisema ati Arsenal haijachukua kikombe for 20 years. Siwezi.
Usitaje. Tuachane na hiyo.
No, but by the way, your profession allows you to support Arsenal team.
You deal with very many people wenye wako na neema ya patience.
Yeah, we support. Yeah, we support teams. Let's not discuss that. You know what happened last week. Yes.
The future is bright.
I There's hope.
An Arsenal fan.
There's hope. You know, by saying life, there is hope. Yeah, and what keeps us moving is our hope of tomorrow. Yes.
So beautiful, manze. Thanks for coming to the garage. Mungu akubariki sana. Na nataka sasa uko na 30 seconds. Advertise where you are. Tu watu wajue wakitaka kupata na kupata wapi na hii hospitali iko wapi.
It's the name of the hospital is Skyline. Ama hospitali inaitwa Skyline Dental at the Maxillofacial Center. It's located in Jewel Complex, adjacent TRM, first floor. Tuna deal na kazi ya meno, kila kitu inahitajika ya meno, watu wakubwa, watu wadogo, and of course mambo hiyo ingine ya surgery, consultancy tunafanya hapa, maxillofacial surgery. Na ukitaka kutupata namba ni 0748483783. Yes, hiyo ndio namba ya ofisi. Yeah.
A quick fire hapa. Favorite food yako ni gani? Chakula ile tu sasa daktari, wachana kudunga watu sindano na kukata watu. Chakula yako unapenda ni gani?
Come from the mountains, githeri.
Githeri ndio food unapenda?
Yeah, githeri.
Hey, daktari, your future is bright. Favorite color yako ni gani kama uko serious?
Sky blue.
Ndio Skyline ilitokea.
Si unaona blue, yes.
Nimejua uko na gari kubwa nimeiona hapo chini, lakini ile ambayo dream car ambayo nimejua Mungu atakubariki nayo ni gani? Ile tu yani ya Mungu.
V8. Yeah.
Future is bright. So in the next 5 years ama 10 years tuone daktari, tutamuona akiwa wapi? 5 ama 10.
Maybe I will still be here. But I think besides being here, in other things in terms of investment, there'll be many. There'll be many. I want to be among
Cream de la cream.
Yeah.
Mimi nakuambia make sure hizo deals zote zitafanya zikuwe clean deals because the future is bright.
Amen. My name is Dr. Waroi from Skyline Dental and the Maxillofacial Center. This is a live garage with Mihonakenyanized. Thank you very much. May God bless you.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Mbingu zimekubali, Mungu ameruhusu.
Mimi naitwa Violet Mwaisumo. Kupata wimbo huu imeisha hiyo. Kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*404#.
Mbingu zimekubali, Mungu ameruhusu, imeisha hiyo.
Ukiwa na biashara yako ambayo ungependa imfikie mteja wako vyema na kwa njia sambamba, zungumza nasi kupitia 0758487904, 0758487904. Mwangaza TV ni tumaini la biashara yako. Along Thika Road, Roysambu, next to TRM, you find Jewel Complex, a modern building where security is highly regarded.
Well-maintained lifts and stairs to get you to your desired floor. The spaces are large, have easy access to both lifts and staircases, and well illuminated by natural light, hence reducing electricity costs, while 24-hour CCTV cameras ensures maximum security. Ideal for modern offices, business suites, hospitals, gyms, and any other business to fulfill your dreams. Secure underground parking is available and an automatic standby generator. 85% of the building is occupied, so hurry now and book your space at affordable prices. For more information and inquiries, visit us at Jewel Complex or call us on 0790 489 461, 0790 489 461. Kampuni ya Kemuma Engineering System ni kampuni tajika ya uuzaji wa bidhaa zote za umeme. Kemuma Engineering System pia wanakuuzia bidhaa na vyombo mbalimbali vya usalama kama vile kamera za CCTV aina tofauti tofauti, battery, inverters na fire extinguishers kati ya zingine kwa bei nafuu. Kemuma Engineering Systems pia wanakuwekea ua la umeme kudumisha usalama na vile vile access control kwenye afisi na biashara. Zaidi ya hayo, wanaweka milango ya remote na huduma zingine nyingi za usalama. Kampuni ya Kemuma Engineering System imekuwa ikitoa huduma kwa wateja kwa zaidi ya miaka 10 nchini na mataifa ya mbali ya Afrika Mashariki na imepokea tuzo kwa huduma bora. Tembelea maduka yetu ya Kemuma Engineering System jijini Nairobi, eneo la Kamae Road kutoka Luthuli Avenue kwenye jumba la Nyandarua House, orofa la pili, room number 204. Pia unaweza kuwatembelea katika tawi la Kema Gaborone Road karibu na mkahawa wa Sagret katika jumba la Pwani Guest House ground floor. Eneo la Kasarani wanapatikana Max Plaza ground floor mkabala na kituo cha polisi cha Kasarani karibu na benki la Family. Kwa maelezo zaidi wasiliana na Kemuma Engineering System kupitia 0721250846 ama 0712828896. Kemuma Engineering Systems, security at its best.
Unatafuta vyombo vya muziki? Naam, usitafute tena. Smart Search Limited ni suluhu lako. Tuna vyombo vya muziki aina zote: power mixers, speaker cables, microphone cables, amplifiers, drum sets, condenser microphones, speakers, keyboards, microphones aina zote, guitars na accessories zingine nyingi. Kwa habari zaidi tupigie simu kupitia 0720 046 100 au 0739 046 100. Smart Search Limited, your trusted sound partner.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Oh yes, mtazamaji, welcome. Mtazamaji, karibu tena sana, tuko live on Facebook, live on YouTube, live everywhere, Signet around the nation, and we are here, I'm telling you, tumeketi na madaktari. Yaani watu hakikisha kama mambo iko sawa, mambo ya afya. Today we want to know more about mambo ya udaktari. Kwa sababu mimi najua tu daktari wa nini? Daktari Wa kusoma na pia daktari. Nataka saa hawa wenyewe watatuambia. Nataka tuanze tu kwanza. Nataka kuuliza tu swali moja na watu wote watakuwa wanajibu because si jokes. Kila mtu sasa nataka kuwa doctor. Mliona last time wakati tulikuwa na wanafunzi hapa waliosema mimi I want to become a doctor. Doctor gyna, hata hajui maana ya gyna ni nini. Anasema I want to become a surgeon. But today tuko hapa na madaktari, nataka tukazidi tuwajue, tushawajua, si ndio? So tujue mambo ya coursework, mambo ya kukuwa daktari. So nataka kuuliza tu swali moja. Okay. Kabla tuingie, tuko na daktari mwingine ameingia saa hii. Maybe you can just introduce yourself, alafu tuendelee sasa.
My name is PatriciaNzau na nimefurahi sana kuwa hapa nanyi. Mi pande yangu ni ya meno, natunza meno ya watu. So kama kuna maswali tutazidi kuelezana. Asante.
Wow, karibu sana. Your future is bright.
Thank you.
Haya. So nataka uchukue microphone. Utuambie. Did you when you were growing up, did you ever think ama do you ever dream to become a nurse in your life?
Wow. Nikigrow up kama nilikuwa nataka kuwa nurse. He, mi sikuwa nataka kukuwa nurse kwanza. Sikukuwa exposed ati kuna nursing nini nini. Najua zile unasikianga neurosurgeon nini hizo. Mi ungeniuliza hiyo time, neurosurgeon. So nikagrow nikafika high school. Sasa hapo ndio nikaanza kujua haya, neurosurgeon ni hii. Ha, kuna nursing pia nini. Nikamaliza. So kumaliza nikakuwa confused kiasi juu kulikuwa na medicine, kuna nursing, kuna hiyo neurosurgeon. Kwenda pale church pia nikauliza daddy naweza fanya gani? Kaniambia nursing ama medicine. Hiyo time pia nilikuwa exposed sasa na wasee wamefanya nursing. Most of the people walikuwa around me walikuwa wamefanya nursing. So nilikuwa like, hii nursing ndo nataka.
Mbogi yako ilikuwa ya watu wa nursing.
Ilikuwa ya watu wa nurse. Anakuja mabeshte wangu anakuja ananishow, nursing nini, nasomea hii FQE nini. Niko like, bana.
FQ ndio?
Final qualifying.
Okay.
Sijasoma midwifery. Niko like, midwifery.
Ati midwifery?
Nika, bas.
Joffrey ndio nani?
Midwifery, midwifery, midwifery.
Oh, sorry.
Nikakuwa interested. Ati hii ni gani? Hii ina deal na wamama na watoto wanajifungua. Nikajua basi ndo yangu. Nikafanya hiyo nursing. Na sasa mimi ni nurse and I'm proud to be a nurse.
Wewe ni mnasi. Are you are proud to be a mnasi.
Very proud.
Wow, your future is bright.
Thank you.
Daktari, chukua microphone. Wewe sasa. Wewe unajua ulikuwa chopi, sisi yani sisi pia mimi nilikuwa chopi pia by the way. Shida ni kuna subjects zilikuwa zinanipenda. Hata grades. Mimi nilipenda kila grade lakini kuna grades zilikuwa zinanipenda. Zikiniona zinaniogopa. Juu nilikuwa mnoma. Lakini wewe na ulisema yani wewe high school ulinyorosha kila kitu.
Zote.
Hadi physics.
Zote.
Kila kitu
Yote A.
Ai. Okay, so okay, yes, nitakuuliza kitu baadaye lakini Yesu ni Bwana. When you were growing up ukiwa primary, did you ever dream of maybe becoming a doctor ama?
Truth be told, no. Actually before nilikuwa naona kuna wale nilikuwa naona, hey, hawa tu air hostess hapa ni kama wameomoka. So for some reason nilikuwa nasema, huko juu ndio mimi nataka.
Wanakaa wanatembelea juu ya mawingu. Aha.
So at some point, my mom is a retired nurse.
Ah.
And nikiwa primo nilikuwa nikitoka shule lazima naenda hosi ile alikuwa anafanya job. Alikuwa anafanya hapo dental school Nairobi, eh?
Hey.
Yes, so she's a nurse in dentistry. So nilikuwa naenda tunakaa naye hapo, tukienda home tunaendanisha, the next day the same thing goes on and on.
Ah.
So by the time nilikuwa nafika high school, so of course kidogo chopi, yeah. So tukasoma tukapata zile grades. So that's when I probably figured, I like my sciences. Unajua napenda zile mabio, physics, chemistry ziko tu mbele, math niko tu mbele, niko hii medicine naona ni kama ndio ile yangu.
Ai.
So nikaingia ndani ndani.
Ah. Ai. Yaani nyinyi mlikuwa mna, yani physics na math mlikuwa mnacheza tu nayo. Na mbona ilikuwa inacheza na mimi?
Kitu kidogo. Ai.
Eh? Mbona ilikuwa inacheza na mimi? Lakini anyway, fik wewe. Wewe. Chukua hiyo microphone. Karibu sana. Ulisema unajua nani kamera wangu personal, wakati ulisema jina hakushika.
Asante.
Alisema tu guy, huyo daktari si mrembo. Alisema hajaiona daktari mrembo. Leo ameona warembo wote hapa kabisa. Ulisema unaitwa nani tena for the sake of the viewer mwenye hakuwa amekutazama?
Naitwa PatriciaNzau. Yeah.
Wewe primo hizo ukikua kuwa karembo sasa ndio unakuwa hivi nini nini. Did you ever dream of being in this field?
The closest I came to the medical field growing up, of course, because I come from the village. The closest was that my mom alikuwa subordinate staff hosi. Unajua subordinate staff ni wale wa kuosha, kufagia, kitchen, hiyo ndo kazi alikuwa anafanya.
Oh. Ah, simjui. Kupikia wagonjwa chakula.
Kupikia wagonjwa ndio hiyo hiyo kazi. So anytime tungeenda na yeye huko, kila mtu angeniambia soma kwa bidii ukuwe daktari, but deep in my mind mi sikuwa nishaifikiria mambo ya udaktari ama nita end up in the medical field.
Kwa.
Hapana, nilikuwa natamani tu vitu zenye mahali nitaongea, sikuwa like in the media, law, hizo ndo vitu mimi nilikuwa nafikiria. So one time kama niko high school, sijui nilikuwa namwambia nataka nifanye course gani nikimaliza form 4. Then tukameet na rafiki yake walikuwa wanafanya kazi naye previously. Akaambia unaendelea kusoma, usome kwa bidii ukuwe daktari. Then mama yangu akaenda akiniambia hiyo wimbo ya si umesikia hata fulani vile amesema, si umesikia hata fulani vile amesema. So mimi naweza sema it was by chance that nilijipata kwa hii field. Siwezi sema nilikuwa very keen, lakini the fact that I'm there, I love being in this field.
So we ilikujia wapi ndio ukasema mimi by the way I want to enter into this thing?
Ni ile wakati sasa umemaliza form 4, uko hapo ukijaribu kujifigure out, ni kama pia ujielewi, haujui ni wapi hapo ndio iliingililia. So one of the family friends ndo akani advice kuna course inaitwa fulani, you can go do this course. Hivyo ndo nilienda nayo.
Okay. Unajua kuna part tulishafanya sisi. Primary ulienda shule gani by the way?
Hey, nilienda Kakuyuni Primary School.
Ka?
Kakuyuni.
Kako wapi ako Kakuyu kenyewe?
Iko Kangundo.
Ah.
Deep in the village.
Ako Kakuyu kana ka smart.
Sana. Yeah.
Wow, ako Kakuyu kako Kangundo. Hiyo ni hiyo Machakos County.
Kangundo, yeah, in Machakos County. Yes.
Ah, mtu wa Wavinya Ndeti. Okay. So alafu kakaenda wapi sasa after hapo Kakuyu kakaenda high school?
Sasa Kakuyuni was even better. I went to Kwakathule Secondary School.
Kwa nani huko?
Kwakathule Secondary School.
Eh, bwana. Kwanza kalikuwa Kakuyuni alafu kakakomoka kakuwa kwa Kadhule.
Kakuyuni. Yeah. Kwakathule.
Hiyo iko tu Machakos bado.
Yeah, so iko tu Machakos County, bado hapo Kangundo, like Kakuyuni, it's still in Kangundo.
Wow.
Still near Kakuyuni Primary. It was a day school.
Oh.
So ni zero grazing.
Oh, yaani ulichange direction tu, yani ulikuwa unaendanga hivi, ukachange tu hivi.
Nili change the, yes, exactly.
Ukasema sasa siendi left nenda right.
Yes.
The future is bright.
Thank you.
Now guess where Kakuyuni ako? Kako hapa kwenye garage. The future is bright.
Thank you.
Haya, tumalizie pale sasa. Wewe na wewe tuseme, did you ever dream ama hii mambo ya daktari ilitokea wapi?
As I was growing up, my dad alikuwa na work pahali kama a lab technician, and anytime alikuwa anakuja na stethoscope. Do you know stethoscope, ile kitu huvaliwa na daktari hapa?
Oh.
Ama at times anabeba microscope. I was really interested. Nilikuwa nataka kujua hizo ni nini. I wanted to see what was happening. And mtu akiwa mgonjwa, nilikuwa nachukua reflex, zile literature, zile karatasi zinakuanga kwa dawa, na nilikuwa nazisoma, though sikuwa na get like everything, but I used to keep them and say someday I'll get into this field. Though I was not specific, nijue whatever I wanted, but I was sure lazima nikue hapo.
Wow. Wewe hiyo uko hiyo ni primo, unaweka hizo unajua maana stethoscope.
Yeah. Yeah, hiyo ilikuwa primary na I was interested.
Wow.
Yeah.
I wish ungejua chenye mtu wangu wa kamera yeye ma stethoscope alijua akiwa lini. Lakini Yesu ni Bwana. Now, Dr. Joyce, chukua hii microphone. I want you to tell us experience yako ya ile unaona the first year, first week umeingia pale umeona maiti. Yes. Uko Chiromo campus na umetoka nyumbani, baba yake amejua umeenda kusoma.
Yeah.
What was running in your mind that time?
Where? Well, we had already sort of been pre-warned. Eh? Unajua by the time unaenda Chiromo, sasa uende ile sort of ile tunaita practical. We do classes. Kuna zile orientation mnapatiwa, mnasomeshwa ABCD, this is what to expect. Tulikuwa tuna expect hizo maiti for sure, lakini ile shock inakugonga tu hapo.
Kwa ground.
Kwa ground sasa inakugonga. Truth be told, mpaka wa leo I fear dead bodies. Hiyo wakati kile tulikuwa tunafanya, unaekelewa ile body, these ones are usually unclaimed bodies, eh?
You fear dead bodies.
Zile hazijaclaimiwa either from Kenya or from other countries, zilikuwa zinaletwa, so mnaekelewa hapo, unawekwa hapo kwa meza juu kama hii maiti.
Wanaweka mwili hapa.
Ikiwa na suti ya kuzaliwa ama akiwa na umefunika funika?
Ah, ile imefunikwa kwa nini? Hivyo hivyo iko.
Wait.
Si tumekuja kusoma?
Wanaweka mwili hapa?
Yeah, tumekuja kusoma hivyo hivyo.
Ai. Kwa hii meza hapa?
So iko, yes. Kuna mwana ile inaweza
Aha. Na hakuna matanga, hakuna mashakaya hapo?
Hakuna mashakaya. Na maua hakuna. Na kuna watu wanalia.
Na hakuna sanda.
Ah ah.
Okay.
Hakuna. So wataekelewa hapo, hapa kuna mumama, mwanaume, mama, zimefuatana hivyo. So mnawekwa in groups.
Haogopi kumix gender.
Hakuna gender. Gender iko tu sawa. So mnagawanyishwa watu kama watano watano. Naambiwa huyu ni wenu, huyo ni wenu.
Mnagawiwa maiti. Haki walimu mnagawa mtu maiti.
Lazima. So unagawiwa maiti.
Kama mashamba.
Other than that, bas. Sasa kuna mahali kulikuwa Chiromo mochari. Kuna mahali ilikuwa ndani hapo, lazima ungefika hapo kuchukua zile organs. Unajua pengine unataka kustudy liver. Unaenda iko na organs, iko na bathtub. Unaona ile bathtub mnaogea nyumbani?
Nakupata. Endelea tu.
Bas. So iko bathtub imejaa ile chemical inaitwa formalin. Inaingianga kwa mapua na macho, unatoa unalia sana huko kama hutaki kulia.
Oh, ukienda kwa mochari inatoa ile.
Bas.
Aha.
Sasa by the time ufike kwa hiyo bathtub, unapita hizo, hao wengine wanakuja kuzikwa miguu na mikono na kichwa.
Au makuzo.
Unapitana nazo hivi kwanza ndio ufike kwa ile bathtub pale.
Eh?
So hiyo bathtub lazima unaingisha mkono, sikuwa nataka hii. Nilikuwa natafuta kidney. Hivyo ndio ilikuwa.
Okay.
So it's scary lakini
Ngoja ngoja hapo kabla hapo kwa bathtub. Sasa kulikuwa na shiro fulani hapo, shiro na naliaka hapo. Hakuna mwenye alipiga nduru ama aliogopa alitoroka?
Wanapiga nduru. Mimi nilikuwa mmoja wa kutoroka. Ungenipata hapo.
Ulitoroka?
Kabisa.
Nani alikurudisha ama ni
Mungu tu. Kwa sababu sasa nilikuwa natuma mtu aende anichukulie. Ukipata ile kitu natafuta, nipatilishie pande hii.
Uniletee. Lakini kulikuwa na msemo mmoja tu alikuwa anajiamini, hizo vitu haogopi, si ndio?
Kuna wale wase wako roho juu.
Roho juu.
Roho juu wanashika hizo vitu tukienda.
Tuende, tuende. Wow.
So lazima huyu mtu mmepatiwa hapo, mna slice, mnachukua, mnajua kila kitu. Kila kitu mnajua, hii mkono iko na hizi nerves, iko na hizi muscles, ziko ngapi, zinaingia wapi, hii mfupa ni ngapi, hapa kwa mkono iko mifupa ngapi. Hiyo vitu yote, hii brain inakaa hivi, hii pande ni ya nini, hapa ni kwa nini, inafanya nini.
Hey.
Kila kitu unafungua kwa mwili.
Alafu hiyo ndio mtihani mtasetiwa.
Utawekewa toothpick hapo na exam ndio hiyo. Hii ni nini?
Oh, si toothpick tunachukuanga mtura.
Hapana, si kukula.
Ah, sisi home tunachukulianga mtura.
Si kukula mutura. Nyinyi mnachukuanga
Nyinyi toothpick yenu ni mtihani.
Inawekwa katag. Katag inawekwa hapo number 3. What organ is this?
Si ninamwambia ili Google.
Hiyo wakati una hiyo nini luxury.
Oh. Wa. Wacha tuende kwa nurse. Nurse.
Yes.
Tafadhali tuambie. Uko usai uko Murang'a, KMTC. Hiyo ni ushaingia sasa. What was going through your mind wakati ambapo umeingia practical the first is it first week ama first month?
Mara ya kwanza niliingia practical. Nakumbuka tulienda maternity. Asa tulikuwa ya ukweli ukweli.
Maternity ya ukweli sasa ama hii? Wamama waki worship Mungu. Na sifa.
Nikaingia. Sasa ni ile kwanza mnaangalia mnaona. Nikaingia mimi ni ule nikishtuka nasimama kwanza. Sinanga nguvu ya kukimbia. Nikasimama, we. I couldn't believe my eyes. Nilikuwa nimeshtuka. Ile mambo ilikuwa inaendelea huko. Ni Mungu tu kweli, wamama waheshimiwe.
Ndio naambia David camera person wangu. Aheshimu mama.
Aheshimu mama David. Aheshimu mama juu we. Niliangalia huyo mama, natamani nimsaidie.
Huwezi.
Akijisaidia pia mimi namsaidia. Akiacha namuuliza mbona umeacha, na mimi bado sijaacha. Lakini through experience na kuona mingi nikakuwa used to. Saizi hata kawaida tu.
Sasa ni kawaida.
Lakini bado wamama waheshimiwe.
Waheshimiwe. Wow. Daktari, chukua microphone. Wewe sasa kwanza college ulienda wapi?
Uko nayo.
After umeenda kwa Nzo. Kwa kalikuwa na ka alafu na kwa. Umetoka kwa. Sasa ukaenda kole wapi?
Nilienda Kenya Medical Training College, Nairobi.
KMTC hapa headquarter.
Yes.
Hapo Kenyatta hapo beside.
Hapo ndo nilienda.
Surprise yako ya kwanza ilikuwa gani? Umetoka Ukambani huko ushago umekuja mjini. Uko hapa sasa.
Siwezi sema nilipata surprise. Nilikuwa nimetoka from the village to come to Nairobi to make the village better. And I felt like it was Some deliverance. I'm finally out of the village.
Wow.
So you can imagine kama umesoma day school hapo ukaenda secondary school tu hapo, that means haujapata chance ya kwenda anywhere outside your village. So that was a chance for me. So nilikuwa determined, whatever comes let it come, tutapambana tu nayo mpaka tufike mwisho.
Wow.
Yeah.
KMTC ulisomea nini exactly?
Nilisomea community oral health.
Ah.
Yes.
Watu wa brush meno.
Yes.
Watu wa brush meno. Nitakana tu brush meno by the mara ngapi?
Mara mbili kwa siku inatosha.
Ah, hata kama sijakula kitu. Na kama niko fasting.
Hata kama uko fasting, brush tu mara mbili kwa siku. Si mate bado uko nayo.
Ah, mate ndio inabadilika, inaleta harufu smart. Wow. Haya, JoyRita. Chukua microphone.
Yes.
Coursework. Coursework sasa wamesema sasa hii ndio coursework. Ukaiangalia nini ilikuwa inapiga kwa akili yako Yesu ulipoona coursework peke yake?
Okay, coursework to me haikukuwa na shida sababu I was so ready and I was so eager. Nilikuwa like, what is this nursing? What is it about? Sasa but after kuingia nikaona the units ni mingi. Then usually at when you go to Kenya Medical Training College, the schedule for the day is from morning to evening. Uko class, you only have breaks for tea break and lunch break. So you have to be really determined, no missing classes. So hapo vile niliona nilikuwa like, Joy, lazima ukuwe serious hapa zaidi na zaidi. But for sure, let me tell you, after kwenda mortuary for the first time, I took to my heels. Nilikimbia. Nilikuwa ninashikiwa kwa gate.
Ulienda mortuary? Ulikimbia nini? Uliona maiti ukasema?
As part of the orientation, like kujua hospitali, nini nini, you know you have to get used to the environment penye utafanyia kazi. So I didn't have in mind the picture ya what to expect. So just after kufika, I had never gone to mortuary until hiyo time. So after kufika nilishtuka sana. Niliacha hata marafiki zangu. I bet nilikuwa nashikiwa na soja kwa gate. But later on during the same day nilirudi nikajikaza, and not that saizi ninaweza kaa huko sana, but at least yeah.
At least I.
Yeah,
Yani wewe ulitoroka mbio.
Nilikimbia, I tell you.
Umeona watu.
Niliona watu wamekufa. I had never before.
Wow. Your future is bright. Haya, chukua microphone. Tunataka tuongee sasa. Sasa umeona vile tuna flow, tunajibaba, tunasikia vizuri kabisa, watu wanajifunza. Kuna mwanafunzi ako kule home. The reason why you beautiful ladies are here, it is because tumehost wanafunzi hapa wa high school. Na I was asking them, what do you want to become? Doctor, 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 doctor. Yani sijui ni kama wanadhania ni kama kuenda kunini. Ni kama tu kwenda kukua hapo tu mtu wa, yani unakuwa tu ni kama doctor, unaenda tu yani ni kama tu una copy, una paste. But now I want us to tell them the truth ya kwamba medicine, what it really is, eh? Kwa sababu people think that medicine ni kama kitu tu ya kawaida tu, because jinsi ambavyo mmesikia yule daktari ambaye tulikuwa na celebrate, Dr. Warui, alisema alisomea bachelor's for 4 years, alianza kuwa surgeon for 5 other years, si ndio? Maybe nataka uchukue hiyo microphone utuambie hasa lectures zenu zilikuanga aje, at least to a layman's tu kama shosh pale umwambie class ndio watu wajue difference ya class za shule za medicine na za chemistry ya high school.
Wow, classes. Kwanza uko ukimiss class moja, umemiss unit mzima, kitabu mzima. Umemiss kitabu mzima mio.
Wa.
Kitabu mzima unajua tu hapo ni wewe nayo. So ilikuwa it's either uende class ama uende. Hakuna kumiss class. Kitu ingine pia kujitolea. Mwalimu atakuja ati akufunze kila kitu kama vile ulikuwa unafunzwa high school. Ati this is this, this is this. You have to sacrifice. Zingine unajua ni wewe utajisomea. Assignments. Si moja, si mbili, si tatu. Unajua ni zako na uko na the whole night pekee. Na unajua unapaswa ulale uamke. Kesho usubmit. So you have to be ready, you have to sacrifice yourself, your time. Lazima ukuwe na passion ya kufanya hii course. Juu kudeal na maisha ya watu si ati utaenda useme unaweza risk maisha ya mtu, unaweza fanya mtu akuwe na lifetime suffering juu tu ya kitu kidogo. So you have to be very careful.
Wow.
Yeah.
Dr. Muthama, the longest nini inakuwa kama ile uli experience the longest either class ya theory ni kama how long?
Well, classes za med school zinaendanga zikifuatana. So ukianza asubuhi 8, mtatoka hapo ile itakuwa sasa hapo lunch maybe at 1. Hata wanaweza kuextend wafikishe 3.
Rudia.
Yeah.
Umeingia 8.
Tumeingia 8.
Huyo uso mko class.
Umesema theory.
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 Umeingia 8.
Yes, umeingia 8 am.
Ehe, hiyo ni saa 2.
Yes.
Alafu kutoka ni?
Sasa kutoka hata ujue kama hajamaliza kufunza hiyo kitu ataendelea tu mpaka saa ngapi? Hata saa 8. Mko tu.
Oh, okay, wachia hapo kabla. Saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 8. 7 hours. Anafunza kitu kimoja.
Like, si kitu.
Okay, vitu kadhaa.
Vitu kadhaa, yes. Yeah. Unajua hii in medicine the topics are very broad, if I may say so. Kitu moja wewe unaona kama hii ni kidole. Lakini kile unafunzwa kwa hii kidole ni everything from the biology of this finger to the physics of this finger to the biochemistry of how this one is working to jikunja.
Of course.
Yes.
Oh, sasa nimeshika.
So sasa hiyo siku mnasoma kidole.
No wonder wanasema ukitaka kuwa daktari lazima chemist, biology na nini upate A.
Exactly. Exactly.
Ah, endelea, nimepata sasa.
So ile hata ile chemistry mnafunzwa, unaona high school, what the physics, chemistry, biology, mathematics you learn in high school, eh?
Yes. Ehe.
Kuna kitu hapo. Kikuja medicine kuna ile saa tunaita biochemistry. Sasa ingisha biology na chemistry together, zimechanganywa zikakorogwa.
Zimefanya collabo.
Eh, kolabo. Sasa na hii chemistry hata iko inaingia high school. Alafu sasa umekuja umechanganya bio ndani. Umekorogea huko ndani, umeenda into the nitty-gritties. Alafu kuna physics pia hapo ndani. Eh?
Hey.
Eh.
Aha. Wow, your future is bright. Unajua umenifanya mpaka nawaza sasa, okay, saa 2. Mimi okay, wale watu ambao wana pass, okay, wacha niambie washiriki wa kanisa. Wale watu ambao mnaendanga kanisa. Pastor ameanza kufunza tu dakika 5 ushaanza kungorota. Class ni kwenda 7 hours. I want you to meditate upon that one as we come back. Why do you sleep in church? And yet kuna mtu pale anasoma for 7 hours na lecturer anaweza endelea. Hiyo ndio the list. Tunakuja na short. Wacha tu pia mimi ni meditate hiyo maneno. 7 hours hajalala. Na wewe unangorotanga usiku 12 hours. Unataka ukuwe billionaire. Wacha turudi saa hii. Mihona Kenya Life Garage.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Chuo cha Jewel Technical College kimeleta utofauti katika elimu ya anuai kwa kuzingatia maadili bora kwenye elimu, huku kikitoa mafunzo yaliyopigwa msasa na kuidhinishwa na halmashauri ya kusimamia elimu TVET. Jewel College tunatoa mafunzo ya upishi, yani hospitality, information technology, electric and electronic engineering pamoja na plumbing, cosmetology ambayo ni pamoja na ususi, kozi ya journalism, biashara pamoja na kozi zingine nyingi. Tunatoa attachment kwa wanafunzi wetu katika viwanda mbalimbali humu nchini. Ubora wa elimu na Mwenyezi Mungu ikiwa ngao kuu ya elimu. Katika chuo cha Jewel, wanafunzi wetu wanafanya bora katika mitihani yao na kufuzu vyema. Jewel College huandaa sherehe maalum ya kufuzu kwa wanafunzi wanaofanya vyema. Mitihani yetu ni ya KNEC, NITA, KASNEB, ICDL na pia ICM. Tutembelee katika afisi zetu Roysambu, barabara kuu ya Thika, katika jumba la Jewel Complex, orofa la 6. Unaweza pia kuzungumza nasi kupitia 0701300071, 0701 300 071. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Uko katika Zaburi 91. No calamity. No premature death.
Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ahadi za Bwana hazivunjiki milele. Kila siku ya Jumamosi saa 3 asubuhi usikose kutazama kipindi cha Mwangaza wa Neno. Hapa utapokea mafundisho ya kiungu, ujumbe wa kinabii.
Paulo ako ndani, lakini ameambiwa umenishuhudia Yerusalemu, hata Roma utanishuhudia.
Yes. Hallelujah.
Sasa mkubwa wa jeshi ndio alikuwa anapelekewa habari akuje Paulo auawe, lakini kabla wamuue, haleluya, Mungu ametangulia.
Auawe. Amen.
Kabla wakuue, Kabla wakumalize, kabla wakupangie mabaya, Mungu ametangulia.
Yes. Ndio. Amen.
Mungu ametangulia.
Ujumbe wa kukutia moyo na neno la kitume.
Kuna kazi yako ilitawanyika.
Yes. Ndio.
Sitaki kujua ilienda kona gani ya Kenya.
Yes. Ndio.
Sitaki kujua kule ilitawanywa, lakini nakuja na ujumbe wa Zakaria na kusema ya kwamba kilichotawanywa kinarudishwa.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Pokea.
Pia utapata fursa ya kusikiza shuhuda kutoka kwa miujiza iliyotendewa watu wa Mungu ili kuinua imani yako.
Tulikuja hapa kanisani, tulikuwa tumesumbuka sana na tumeteseka sana, tukaombewa, na baada ya kuombewa tukapata mtoto.
Baada ya miaka ngapi?
20, 20 years.
Mwaka wa 2020 niligonjeka sana na nikapelekwa hospitali na ikajulikana niko na kansa. Wa leo nimepona. Nilienda test last month na niko cancer free.
Haya yote ukiyapokea katika kipindi cha Mwangaza wa Neno, papa hapa kwenye runinga ya Mwangaza. Unatamani kuwa dereva shupavu? Bas, ndoto yako sasa inaweza timia. Unachohitaji tu ni uwe na umri wa miaka 18 na zaidi. Chuo cha udereva cha Jewel Institute of Advanced Driving sasa wanakutangazia kuwa kufahamu kuendesha gari kumerahisishwa vilivyo. Ukipata wakufunzi wazuri waliohitimu na wenye uadilifu, utajua kuendesha gari kwa muda mchache mno. Jewel Institute of Advanced Driving wanakufunza udereva wa magari aina yote, magari madogo hadi udereva wa malori. Malipo yao ni nafuu zaidi. Jiandikishe leo na bila shaka hautajuta. Jewel Institute of Advanced Driving. Drive with confidence.
Usipitwe na vipindi uvipendavyo katika runinga ya Mwangaza. Unaweza kutufuata na kuzungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, like and share ukurasa wetu wa runinga ya Mwangaza. Tufuate pia kupitia Twitter @MwangazaTV, Instagram Mwangaza TV Kenya, YouTube kupitia Mwangaza TV Kenya. Mwangaza TV, tumaini lako.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Watazamaji, karibu tena sana. Watu wangu wa Facebook, asante sana, tunapata vizuri sana. YouTube tunaona vizuri sana. Na tuko hapa na madaktari hao wote, Manaso wili na madaktari wako hapa. I'm telling you, pia mimi ni daktari, unajua they say show me your friends, alafu I tell you who you are. Now, pia wanasema kwamba if you sit among 4 millionaires, you are one of them. Now, I have 4 doctors here. Si mimi I am one of them. Si ndio? Daktari, chukua hiyo microphone. Now, mitihani. Unajua sisi primo ilikuanga unafanya who was the second president of Kenya? Alafu unaangalia pale uoni, unafanya hivi, Jesus Christ show me the way. Ha. Mwai Kibaki. Alafu na gesi hiyo na gate. Ni mitihani za huko zinakuanga aje by the way?
So mitihani za any medical school si za kuchezea. Kwa sababu the same way unafunzwa ukatunze binadamu na uwezi kaa ukiguess huyu nitamfanyia hivi, kama haujui haujui. That is how the exams are set in a way that kama haujui kitu haujui na usiguess. Kwa mfano nitakupea example ya multiple choice questions ambazo ziko unaweza pata nini karatasi iko na multiple choices na iko na essay questions. So ukipata multiple questions, unaweza pata ni true ama false.
Unapatiwa tu statement, is it true or false, unajaza. Ile makosa kubwa kabisa unaweza kujifanyia ni kuguess. Kama haujui, wachana nayo.
Ai.
Yenye unajua, jibu hiyo. Kwa sababu kama ukijibu swali moja inakupea 1 mark. Usipoijibu utapata 0 mark. Lakini ukijibu wrongly unapata negative 1. Kwa hivyo ile 1 ulipata kwa ile question ulijaza ukapata 1 mark inatolewa mahali umeguess ukapata wrong.
Oh, yaani unamaanisha ni kama umefuliza. So ukiweka pesa inanyonywa hivyo.
Ehe, ndio hiyo sasa. Yes.
Oh, kumbe watu wa Fuliza walitoa concept kwa medicine.
Yes.
Ah, nimeshika sasa.
So sasa that is one of the parts za exams yenye ni very tricky. So unaweza kujipata hapa umefanya vizuri ukapata 15, ukaguess zingine kama 10, ile 15 inatolewa 10 zenye umeguess. Kwa hivyo kama haujui, haujui, usigamble. The same way hufai kugamble na mwili ya mtu. Kama hujui, wachana nayo, yenye unajua jaza. So hiyo ni one of the parts za exams that was very tricky. Kabla uzoee, juu umetoka pale high school na unafikiria tu si kunazo zenye ulikuwa unaweka A B C D. Unapata hapo umepata zero ama hapo unapata supplementary kama upati ile marks ya yenye ni pass mark, which most of the times ni around 50%. Si rahisi kupata hiyo 50 pia. Part ingine ya exam yenye mimi nilisikia ikiwa ngumu ni wakati tuko second, third year na sasa mmeshaenda kwa pande ya meno. Mko hapo mnafanya exam, kuna ile exam sasa inahusiana exactly na meno. Unamwagiwa hapo tray mzima ya meno.
Ukule.
Hapana, uidentify.
Uhesabu.
Na zote sasa zina ati molars.
Ah, si molars, unajua? Eh, na premolars.
Unaona uko na molars ngapi? Si uko na molars tatu, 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 12.
Eh.
Each of them is different from the other.
Aye. Si mapacha?
Only two, yes. You'll find that out of now the 12, six may have the same features, another six hivyo. Kila jino iko na features zake. So ukiwa hapo, the fact that molar zinakaa, molar kwa mdomo zinakaa same, ikitolewa kwa mdomo hazikai same.
Mama.
Kwa hivyo sasa unabaki hapo unaangalia, na sasa the lecturer who was teaching us that particular subject alikuwa very interesting. Alikuwa anakuja anakuwekelea hapo, anasimama hapo, unazubazuba, anabeba, anaenda na wewe unaona ile yenye ulifaa kujibu hujajibu, yeye ameshasonga mbele. So if you have 2 minutes ama 3 minutes to take whatever you want, you are supposed to do, do with that time.
Aende next one.
Amesimama hapo na wewe ufanye, kama ufanye anasonga nayo. Sasa kama kuna mark ungepata pale na haukufanya haraka, sio imeenda?
Haki imeenda.
Na hauwezi kumuitisha.
Hii meno imeenda.
Hiyo imeenda hivyo kabisa.
Hiyo imeenda hiyo.
Eh.
Haki hiyo imeenda.
So up, kwanza the first time tukiwa first year mnaambiwa mkienda in any hospital itisheni meno. Unashangaa hizi meno tunaitishaga za nini? Tungeitisha meno kama 50. So sasa when you go to second year yenye imeng'olewa, tumeenda kwa hospitali, kwa dental clinic, unawaambia mking'oa meno mniekee.
Uitishe meno ya kondoo ama hii yetu?
Mking'oa meno mniekee. Haujui hii meno ndio itakuja kukukula kichwa siku moja.
Ai.
So unaekewa, but you preserve them in a way that sasa when you need to touch them again you can just use your bare hands. You don't need to use gloves and all that. So zinakuwaga zimekaushwa kabisa, zinakaa tumaindi tuko kwa sahani.
Ngoja nikuulize. Nyinyi mshaikuza meno ya mtu wa Kakamega nyinyi ile imekula unga wa kisiagi. Si ni tofauti na ya mtu wa Central ama ni same? Watu wa Kakamega hivi.
Wacha tusiprofile watu.
Ah, si tuko safe. Mimi ni mmoja wao.
Lakini kuna zenye ni ngumu sana kuzitoa
Meno zetu kuliko zingine. Thank you.
Lakini si ati sijasema ni zenu.
Ah, mimi mimi sijasema.
Nimesema kuna zingine. So unaitishwa tu, unaenda unaweka order, niekeeni meno, aki mking'oa niekeeni, unaacha kamkebe na Jik. So this time when you are doing that, you don't know kuna ile siku yenye utafanya exam yake. Hata when we started kuzitumia kwa class, bado akili yako ikuonyeshi hii tutakuja kuifanya. Ingine unaletewa skull, unaanza kuambiwa, unaangalia hiyo skull unaona ni kama hujaiona. Lakini ulifunzwa, si ati hukufunzwa. But you know when you're seated in an exam, everything changes.
Haki
Zenye hata ulikuwa unajua zote zinapotea kwa akili. So unaangalia hiyo kitu, wewe unaona tu skull, ama hata unaona ni kama mtu alikufa akaoza akaisha. Yani now you stop thinking of zile vitu zenye ulisoma. Na si ati ni wewe unakaa nayo. It's not like in a class of 50 kuna skull 50 ya kila mtu ati ukae hapo usome. Pana, inaenda ikisonga. Kwa hivyo pia time is of great essence, because when you look at those exams, hata ukienda pale kwa essay questions, ni watu wengi sana ulikuwa unasikia mtu akisema kulikuwa na essay questions kama tatu, time imeisha akiwa essay question 1. Time is of great essence.
Okay.
Chukua microphone. JoyRita.
Ehe.
Hapo kwa exam.
Ehe.
Unataka kuongezea kitu ama nyinyi kwetu ilikuwangaje by the way?
Oh, sisi kama nurses, exam is exam everywhere, just as we've had in med school. Sasa the most interesting and the hard part hapo sasa kwa exam ni kusomea exam. Like tuseme the following day in KMTC you have four units in the same paper na zote zilifunzwa during different times, different hours, na zinafaa ziingie kwa akili moja, uzisomee zote. Exam ni kesho, so you don't know which part will come, meaning you should have attended classes vizuri, sababu hata ukisoma you don't know which part will come. So the other bit kwa nursing, we usually have hospital practical exams. He, hiyo ni another part, my guys. Hey.
Aki tell us, our guy. He, hebu ngoja tukunywe maji kwanza tutoe. Tukunywe, ngoja kwanza tukunywe maji.
Mnaweza sip maji, mnaweza sip maji.
Wait, sip maji, sip maji. Ah, tumesipa our guy.
For example, sasa during our first year, the first nursing practical exam in hospital inaitwa nursing care of a patient. It's just basic but not basic. Sababu it's the first time you have a lecturer with you, anakuja kutoka shule, uko wewe hapo na yeye, you have your mentor in hospital.
Mentor.
Yeah, mentor, the nurse who is in charge of you as a student wa kukuguide. Then you have the patient. Huyo ni mtu mmoja, you have a procedure to do. Then afterwards you'll go, unaenda kwa orals, unaenda kuulizwa like the theory part of the practical. Like unajua huwezi just fanya vitu blindly. Kama for example unaulizwa, "Why did you check the expiry of this drug? Kwa nini?" Sasa si Why?
Why? Ati why? Sijui expiry date kama expire unaachana nayo.
Sasa you have to explain. Sasa unaona vile it needs your confidence, it needs your composure, kujipanga akili, kujipanga hata kurequest the patient akubali umtumie, si ndio? Then pia kuna hapo ndo marks zinaendanga polepole, lazima ujue kujipanga as a nurse. Hata hizo exams si mchezo, na zote pass mark iko juu, na ukifail urudie.
Ngoja. So wewe ni nurse na pia uko na nurse anakunurse.
Ehe. Uko na nurse anakumentor to become a nurse.
Hey. Ai, we Yesu ni Bwana. Hiyo ndio mambo ya medicine.
Hiyo ndo mambo ya medicine.
Haki ya nani? So na ule mtu ambaye ana shout, "Now I want to become a doctor when I grow up." Sasa hii anza kupunguza, anza kumention once a year. Juu hii si jokes. We. Okay, chukua hiyo microphone, Jackie. Sasa hapo uko hapo hivyo, si ndio? Na unajua watu wanaonanga watu wa campus ama watu wa college, oh, wameenda wamefanya ka strike nini nini, lakini kuna mimi ilikuwa inasema kwamba huwezi pata strike kwa watu wa medicine ama watu nini juu mnakwanga busy sana. Hiyo mimi ni mimi mama, ni ukweli ukweli.
Ni ukweli, ni ukweli. Sasa utastrike aje? Ujue uko na conscience yako hapo inakujudge. Pia uko na we kama mtu pia uko na feelings. Una imagine wewe ungekuwa hapo. Wewe ungekuwa hapo, unahitaji mtu akushughulikie na umestrike. Ni wewe umekuja na mamako, unataka mtibiwe, wanakuambia leo hatufanyi, tumestrike. It feels bad. It feels bad, but pia on our side
Mngetamani kwenda ku
Ungetamani pia. Lakini sasa pia madaktari wakiangalia pia wanaona hujalipwa for 6 months, umekuja
Kaiwoshe.
Unaona sasa unakuta una struggle in between two sides. Na lazima ubalance kama Imagine.
Haki woshe. Haki na kufeel. Haki daktari Muthama, shike microphone kwa sababu unajua tuko hapa. Kuna mtu anataka kuwa doctor. Mimi niko tu hapo. Na, please usiku unapayuka tu vitu zenye hutaki. Hata ukiona tu watu wewe unaona tu haki doctor anakaa poa na hiyo kitu ya white. Wewe please, kuna boy child ako home na anataka kuwa doctor. Okay, hata si kutaka. Ana imagine anataka kuwa doctor. Sasa tuko, unajua sasa tumekuwa tumeachia pale penye uko first year, umeshaanza. Sasa kufika question ni because kwa doctor ama kwa medicine tuko na very many, very many things. So the first units in the same ama inafikanga which year ndio mtu ana split anasema mimi sasa nitakuwa hivi na hivi na hivi na hivi?
Well, usually mkiingia med school, first of all tunaingianga tukiwa wengi.
Sana.
Ushaiona wengi?
Ah, sana.
300, 400 wengi.
300, 400.
Unaona wase wa kusema nataka kuwa doctor.
Oh, wale wa kuota.
Na zile grades zenye umepata high school, by the way, much as you get an A in high school or your A minus in high school na umefikiria naenda kufanya medicine, trust me, that might not translate to what you'll be later. Might not translate. Why am I saying that? Because utajichocha. Umejichocha, mi ni chopi.
Of course.
Nimeenda med school, utakutana na wale machopi wa ukweli. Kwa sababu hapo, si umesikia historia, hakuna guesswork. Hapa hakuna mtu anakukimbiza kwenda kusoma.
Mtihani tu ndio itakukimbiza.
Mtihani ndio itakukimbiza tu wewe mwenyewe. So it's a we mwenyewe ujitolee. Yani kwenda kusoma. Na hiyo chopi ya high school haitaingia hapo. High school and what you learn in medical school are totally different. Ziko different kabisa, hata utashangaa ni nini hizi tulikuwa tunasoma high school.
Wow.
So what happens, tunaingia tukiwa wengi and we do the same thing for like a year. Tuko Chiromo, tunafanya coursework, tuko Chiromo, hizo vitu zote za kwenda kufanya practicals of anatomy and all that, because hata watu wa meno, that's when you break out into now the ones who become surgeons and medicine, na wale wanakuwa dentist. So wote tunaingia med school pamoja.
Ah, first year ma first sem?
Yes, first year, the first year.
First year, nyinyi wote mnasoma kitu same.
Yes. So sisi wote tunasoma anatomy, physiology, biochemistry, physio, hizo zote tunasoma pamoja.
Ngoja kabla uendelee. So as in au 300 mnaingia kwa hall. Alafu lecturer anachukua microphone na slides.
Bas. Yes.
Nyinyi wote mmekaa hapo.
Zinamulikwa pale.
Haya, watu wa backbenchers kawaida wameshikilia tu talanta.
Ah, kabisa.
Alafu mnaanza.
Tunasoma. So hiyo yote, because either way, whether you're a dentist or you're a physician or a surgeon, lazima ujue kila kitu yenye inaendelea kwa mwili. It doesn't matter. Yeah.
Wow.
So tukimaliza sasa hiyo first year, ndio sasa wengine sasa wana branch. Hawa wanakuwa dentist, so wanaenda to dental school. So they go and continue. So sisi tunaanza ile practical, tunaingia sasa second year, tunaenda Kenyatta. Yeah, tunachanganyisha Kenyatta National Hospital.
Kenyatta yetu hii. Hii yetu.
Yes, hiyo yetu.
Wow. The future is bright. So, hey, sasa mimi unajua najaribu kujiuliza. So mkiwa hapa ndani watu 300, alafu muna you are doing the same thing. So who decides that, or what or who decides that mimi naenda sasa mimi nakuwa dentist, mimi nakuwa nini nini, who decides?
No, you already know. By the time you're coming into med school, you already know you want to do dentistry or you want to do the general doctor.
Hakuna mtu ya grades na vitu kama
Si grades. Grades ni ile ile tu. So you already know hata nikibranch naenda kufanya dentistry. So sisi wote we are lumped together, whether you're doing dentistry ama you're doing the bachelor of ile ya kawaida sasa. So sisi wote, lakini sasa by the time sasa kuna kitanga ile kitu tunaita natural attrition. Nakusikia hiyo? So by the time tunafika pale second year, sasa watu walishaingia, umeona maiti, umeshikashika. Before ulikuwa unaogopa, lakini ikifika point unakulia mandazi tu hapo, ukikata tulizoea. Yeah, ukikunywa chai na soda tu, yeah. Mnakuwa acquaintances na hawa si.
Mabeste.
Si hawa si ndio wanafanya ukuwe daktari.
Ngoja, unaweza mpatie jina, nickname?
Tulikuwa na walikuwa na jina.
Ni aje Kimotho?
Walikuwa na majina. Truly they had actually names.
Kama gani? Sasa unasema kama?
No, si utaita like John ama Jerry ama walikuwa na majina.
Oh, kama kwa mfano kama ulikuwa na ex alikuwa anakusumbua, unaweza muita wewe, wewe Kinuthia wewe. Mtazamaji. Mtazamaji, wacha tukaweze kupumzika kidogo. No, fahamuka tukaweze kujua, tujifunze maana ya fahamuka. Tunakuja saa hii. Mihonakenyanized this Life Garage. Tunakuja tu saa hii.
Leo katika Fahamuka tunaangazia mekanika. A mekanika is a skilled person who repairs vehicles and other machineries. Kama vile ambavyo kuna daktari wa mifupa, daktari wa watoto, gari si tofauti na mwili wa mwanadamu, kwani pia ina sehemu tofauti tofauti na hivyo kuna aina tofauti ya mekanika. Kuna electrical mekanika anayeshughulikia mambo na mataa na mahali popote nguvu za umeme zinapitia. Kuna mekanika anayeshughulikia mwili wa nje wa gari iwapo umegongwa au kukwaruzwa au unahitaji kubadilishwa rangi. Kuna mekanika anayeshughulikia injini na sehemu muhimu muhimu za gari. Maisha ya Mkristo hukua kwa njia tofauti ili akawa Mkristo aliyefikania na kusimama thabiti, na hivyo anahitaji watu tofauti wa kumsaidia kukua Kikristo. Anahitaji mekanika wa kumsaidia kiroho, mekanika wa kitabia na pia mekanika wa kumkuza kimawazo. It is very essential to know where you are ailing from ndio ujue ni wapi unahitaji kurekebishwa. If your behaviors do not go hand in hand with the Christian tag, ni kama kukuwa na gari bila injini.
Na hiyo gari haiwezi songa. Hakikisha kwamba kila sehemu yako ya Ukristo iko gangari. Fahamuka uchangamke.
Now, karibu tena mtazamaji. Dr. Joyce, you were saying something na hapo tumeona hata pia kwa Fahamuka tuko na mechanic tofauti tofauti, si ndio?
Yeah.
Kuna wa engine, wa mambo ya stima, wiring na body. Sasa ndio you were trying to, nilikuwa nimekuuliza huku branch ndio sasa wewe uliamua ukue gyna. So ulikuwa unaingia med school ukijua mimi ninataka kwa gyna?
No. Actually, hii inaitwa specialty. This one is specializing and this is a master's. So this one is undergraduate. Hii inasema ya sisi wote, hiyo ni undergraduate. Hiyo tunafanya miaka 5.
Miaka 5.
Unasoma, unasomea kila kitu. Kila kitu, whether ni mifupa, whether ni surgery, whether ni macho, tunasomea kila kitu. So ukimaliza miaka yako 5, unatumwa ufanye internship. Yeah?
How long?
So internship ni mwaka moja. So mtatumwa kwa hospitali huko kwa district, huko tu ushago ushago anywhere. Mimi nilienda Nyeri kufanya internship. So mwaka moja. Now during internship, please note, wewe si daktari, hauna license, unajua ni mwanafunzi bado, lakini sasa uko kwa field, uko kwa ground.
Lakini hatuwezi kuita kurutu, tunakuita tu wewe ni upcoming doctor.
So unajua uko na, sasa ni upcoming tu. Unajua bado uko na ile name tag. Uko na ile name tag. Ulipatiwa the title doctor lakini hauna license. License nayo hauna, so hawezi ku practice kama ukuwe na kaofisi yako mahali, hiyo huwezi.
Yaani ni short ni kama tu mzazi mwenye ako na gari home, mtoto anadandia gari ajue.
Anasema gari yetu.
Lakini gari yenu. Na hata hakuchangia kitu.
So ni kitu kama hiyo.
Nimekushika.
So internship is for 1 year. So unafanya huko, so hapo ukiwa internship, sababu kuna zile vitu tunaita rotation. So una rotate hapa kwa ward pengine ya watoto, unaenda kwa mama maternity, unaenda kwa meno, unaenda kwa watu wa ENT, yeah, hizo zote ziko hapo. So by that time umefanya hiyo tunaita rotation, ndio utajua, na nasikia ni kama I'm interested in this particular thing. I'm interested in, I love babies, so unaweza kuwa pediatrician, or I love, mi kama mimi vile saa nilikuwa napenda kuhudumia wamama, wanawake. So nikakuwa sasa, yes.
Unafurahia kura ikiongezeka.
Bas. So sasa hapo ndio mimi nikaona, I actually love obstetrics and gynecology, so hiyo ndio nitaenda kufanya as my masters.
Population. Wow.
But sasa ianze immediately. Ukimaliza internship lazima uende sasa, ndio sasa utapewa license. 1 year after. So you're given a license, lazima sasa tena uka practice kule nje kama sasa daktari yule ako na license. You have authority to make decisions. Ile yani hata ukifanya kitu mbaya unaweza kufungwa kwa sababu wewe ni daktari registered. So hiyo lazima ufanye, yes, for at least 2 to 3 years.
Umepewa license.
Miaka 2-3 ukae huko nje ujionee maneno vile iko, then now you can go and do your masters. So your masters inategemea unafanya course gani. Kama ile mimi nilifanya wakati ule tulikuwa tunafanya for about 4.5 years for obstetrics.
Hey, kuzalisha tu mama.
So miaka 4, si kuzalisha tu.
Oh, kuzalisha mama ikiwemo.
Obstetrics ndio kuzalisha, gynecology ndio iko na vitu vingine vingi. Vitu ya fibroids, una bleed ovyo ovyo, uko na discharge iko mbaya, a lot of things.
Wageni, wa end months, guests.
But inaleta shida. So vitu yote tu ya wamama. Yeah, so hiyo ndio inaitwa gynecology. So unachukua miaka ingine 4.5 unasomea hiyo.
Na hakuna part time.
Hakuna part time, full time. Huko shule full time.
Siwezi kuwa na side hustle ya kuuza nguo Gikomba na mimi nasomea medicine.
Hakuna hiyo.
Ai jamani, nyinyi mnatuchomea kila kitu. Sawa. Wacha tukazidi kupumzika kidogo, tunakuja next hour, alafu tumalize show. Si ni kweli? This is Life Garage, Mihonakenyanized, nimeketi na madaktari.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Ukiwa na biashara yako ambayo ungependa imfikie mteja wako vyema na kwa njia sambamba, zungumza nasi kupitia 0758487904, 0758487904. Mwangaza TV ni tumaini la biashara yako.
Uko katika Zaburi 91.
No calamity. No premature death.
Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ahadi za Bwana hazivunjiki milele. Kila siku ya Jumamosi saa 3 asubuhi, usikose kutazama kipindi cha Mwangaza wa Neno. Hapa utapokea mafundisho ya kiungu, ujumbe wa kinabii,
Paulo ako ndani, lakini ameambiwa umenishuhudia Yerusalemu, hata Roma utanishuhudia.
Yes. Hallelujah.
Sasa mkubwa wa jeshi ndio alikuwa anapelekewa habari akuje Paulo auawe, lakini kabla wamuue, haleluya, Mungu ametangulia.
Auawe. Amen.
Kabla wakuue, kabla wakumalize, kabla wakupangie mabaya, Mungu ametangulia.
Yes. Ndio. Amen.
Mungu ametangulia.
ujumbe wa kukutia moyo na neno la kitume.
Kuna kazi yako ilitawanyika.
Yes. Ndio.
Sitaki kujua ilienda kona gani ya Kenya.
Yes. Ndio.
Sitaki kujua kule ilitawanywa, lakini nakuja na ujumbe wa Zakaria na kusema ya kwamba kilichotawanywa kinarudishwa.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Apokea.
Pia utapata fursa ya kusikiza shuhuda kutoka kwa miujiza iliyotendewa watu wa Mungu ili kuinua imani yako.
Tulikuja hapa kanisani, tulikuwa tumesumbuka sana na tumeteseka sana, tukaombewa, na baada ya kuombewa tukapata mtoto.
Baada ya miaka ngapi?
20, 20 years.
Mwaka wa 2020 niligonjeka sana na nikapelekwa hospitali na ikajulikana niko na kansa. Wa leo nimepona. Nilienda test last month na niko cancer free.
Haya yote ukiyapokea katika kipindi cha Mwangaza wa Neno, papa hapa kwenye runinga ya Mwangaza.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Mambo yamekuwa tofauti nyakati hizi ikilinganishwa na nyakati za kale. Tabia imebadilika, mavazi, vyakula, malezi, teknolojia na hata uimbaji.
Ogopa, ogopeni Mungu mwenye uwezo wote.
Na ndiposa sisi Wanamwangaza ndani ya kipindi cha Oldies tunafanya uchambuzi, tunakuelimisha na pia tunakukumbusha enzi hizo. Vilevile tunakupa ewe mtazamaji wetu nafasi ya kuagiza nyimbo za kale unazozipenda.
Mungu Baba yeye afungi macho.
Kumbuka ni kila siku ya Jumamosi saa 8 hadi saa 11 ukiletewa na Margaret Wangari na Evelyn Muthoni. Usikose.
Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũkamũgiria oke akũrathime.
Yes, how are you? My name is Alex Muriuki, F&B manager at Sansa Hotel. In terms of the experience I have with the Jewel student, let me say it is a very best experience. I had a lot of them here, and some of them we have worked with them together. And let me say they are the best student to work with. So in terms of knowledgeability, in terms of, let me say, in terms of service in the hotel industry, they are the best. So I'll say kudos to the lecturers at Jewel for the good job that you are doing for us.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
It's mad.
Mtazamaji, karibu tena sana, tuko live hapa. Naona watu wanazungumza wengi sana. Geoffrey Gadhiru Jeff ako ndani kabisa. Purity Mugo nimekuona. Caroline Angila anasema nisalimie hawa warembo wa Yesu. They look beautiful and they are blessing. Semeni ah, we mchukue microphone. Girls will always remain girls. Microphone sijakuona. Haya, 1 2 semeni ah.
Ah.
Girls will always be girls. Hata kama ni daktari, mwambie tu ni mrembo. Wacha. Haya, kinyozi wa Masto anasema anasema kwamba anafurahi sana kuona daktari. Alain Blessed anasema kwamba from Zimmerman, asante sana, amesema anawapenda sana nyinyi wote. Aha, na ameongelesha Kiluya hapa. Zimmerman, kumbe tuko na Luya hapo. Wow. Amesema she loves you people. Mnakaa smart. Alafu David Simiyu anasema kwamba kutoka Imara Daima anafurahia kuona madaktari na anauliza hakuna boy child. Kai, wani mimi nakaa girl child. Anasema hakuna daktari mwanaume hapa. Bro, acha kuchoma, stop burning. Mimi ni daktari. Alafu tunasema kwamba huyu ako ndani kabisa. Nimeona Joy ako hapa. Teresa Mama Fruits kutoka Kiriaini Mathioya anasema anafurahia kuona madaktari. Family rooted in Christ. Hey, huyu ni jina ya mtu kutoka Uthiru anasema anafurahia kuona madaktari. Huyu Precious Kevin anasema she's learning. Asante sana kwa sababu anajifunza, ni kama huyu ako na passion pia kwa daktari. Damaris Kaluma is a gospel musician anasema kama keep up the good work. Love Bio Macha amefurahia sana. Wahome wa Mruki anasema greetings to Jackie my cousin and Joy, you are indeed a blessing. Hey, mko na mafans eh? Wahome ni nani sasa?
Ni cousin yake.
Cousin au sema boyfriend ama cousin?
Cousin.
Cousin.
Oh, mbona ni mimi naona vibaya hapa boyfriend. Lakini boyfriend si mbaya, si ushapata kazi sasa sasa boyfriend mkuje mkuje. Unajua mimi ndio doctor mkubwa hapa. Okay, twende na huyu mwenye amesema kazi ni ya mtu. Jackie. Sasa unajua watu wanataka kuwa doctor, they think ama nurse kwa sababu wanaonanga kwamba pesa, wanaona ni hebu tuambie kazi sasa kwa ground, umeshamaliza training eh? Sasa uko job. Job by the way inakuangaje?
Wow, for me job inakuanga interesting. Every day una meet new people wakiwa in different states. Alafu wakiwa hizo in different states pia una learn. Una learn kuona life in a different way. Una learn kuona watu pia wakiwa juu, wengine wakiwa chini. Watu wakikuja duniani furaha tele, unafurahia, unasikia poa. Wamama wakipata watoto wanafurahia, they are like, girl, God bless you. Kwa like, wow. Si mimi pia you contributed. Yani for me it's just interesting.
Wow. Haya, JoyRita, microphone. Sasa pale okay, unajua mimi na mtu wangu wa kamera anaitwa Devi. Yeye anajuanga nurse, kazi yake ni kuchukua hiyo trolley, kubeba dawa na kuenda kupatia mgonjwa. Ni ukweli kweli?
Hiyo ni one. Hiyo ni one of the roles za a nurse. Among many other roles za nurses, a nurse acts as an advocate. A nurse anaweza tetea mgonjwa wake kwa any other person, useme hapana, anafaa receive this and this care. Anytime mgonjwa haezi jiongelelea. Number two, a nurse is a manager. Ukienda kule hospitali kwa ward, most of the time you meet nurses. Ukweli ama uongo wenzangu?
Ukweli. Wamevaa nguo za blue.
Yeah, hao ndo huwa wanabaki kwa ward kumanage. So we act as managers, we act as advocates, as teachers, as caregivers hapo kwa kupeana dawa na kuchunga wenzetu.
Wow, nikuulize.
Yeah.
Ushakutana na ule mgonjwa kisirani? Yaani unamwambia lala hivi, wewe mimi nataka nilale hivi. Simama, anakaa. Okay, kaa basi, anasimama. Anakutusi, sijasema matusi mbaya, lakini matusi inakaa 7 kgs ama 64 GB.
7 kgs, okay. Truth be told, kuna just like any other profession, there are difficult patients wenye either because of their conditions ama some people have suffered the diseases for very long, so wanakuwa negative, ama sababu ya previous treatment, bad treatment na other people. There kuna patients wenye they are just difficult to deal with them, but kama unapenda your profession, you understand them and umekuwa we you're just a good person, you'll deal with the person vizuri without kukua triggered, like you keep cool. Na unavumilia for the sake of them. At times hadi we meet psychiatry patients, yani wale ambao wenye they are mentally ill. Yeah.
Hao sasa yafaa tena udeal na wao.
Inafaa udeal na wao, wengine wako violent, so you must be careful.
Sana.
Unafaa ujichunge na pia uwachunge.
Wow, kabla nataka kuna sister wangu hapa ndani anaitwa Vivi. Yeye na shindano. Alikuwa ananiambia akiona daktari anataka kumdunga shindano, huwa anapiga mayowe kwa Kiluhya na yeye si Mluhya. Sasa hao watu kama hao wenye wanaogopa shindano. Juu yeye ndio chairlady wao hapa Kenya. So unaweza waambia aje, okay, those experiences, because sitaki kusema mimi ni mmoja wao, lakini Vivi ndio mmoja, yeye ndio chairlady. Watu wanaogopa shindano.
Ah, should I surprise you? Hata mimi naogopa shindano.
Surprise.
Like I fear, unajua kwa nini watu wanaogopa shindano? The fear of pain, but ukikumbuka what it does to you ni kubring healing, unavumilia, si ndio? Sasa ukiogopa shindano, basi ogopa ugonjwa zaidi, utaacha kuogopa shindano na utavumilia. Tusikudanganye, uchungu utahisi, uchungu utahisi, lakini ni uvumilie upone ili iwe kwa muda.
Wow. Kumbe si Vivi pekee anaogopa shindano, mpaka nurse mwenyewe anaogopa shindano.
Kwanza sisi huwa unaogopa kudungwa. My colleagues can attest.
Ah, wamekutaja. Pia unaogopa ama inakuogopa?
Mi naogopa shindano.
Afadhali akupatie dawa.
Afadhali unipatie dawa, lakini navumilia.
Na wewe ukidunga mtu?
Kidunga mtu sasa, unajua lazima ukuwe courageous juu yake. Lazima ukuwe courageous juu yake na umwassure that hii shindano itamsaidia ndio akubali pia kudungwa.
Wow. Daktari, chukua microphone. Wacha hii swali nikuulize. Patient ashai kukatia, uko tu pale alafu una mtreat meno alafu unamwambia hakuna kapoa.
Ah, wengi sana.
Ashai kutaja vibe, eh?
Wengi sana.
Aogopi anasikia uchungu ama akikuona tu uchungu?
Uchungu inapotea. It is very challenging, especially
By the way.
ina happen a lot kwa sababu unaona ukitibu patient si ati kumejaa watu hapo.
Mko tu wawili.
Ni wewe na patient.
Kwanza unamgusa hivyo unamwambia sikaa vizuri. Shingo.
Rudi tena ufikirie sasa mi niko pale, patient amelala hapa kwa dental chair, umekaa hapa. It is very challenging, especially for the very young ones wenye wametoka shule. Mimi nimekomaa komaa kidogo. Inafika mahali ukijua patient ni wa hiyo aina, kama mko na booking, ukishaona amebukiwa, unaenda unaambia tuseme ni the assistant mwenye yako ama receptionist, haki ukiona patient fulani akikuja, please kuja ukae na mimi tu uko ndani, please tu, na usitoke mpaka tumalizane na yeye.
Juu venye nimemuona.
It happens a lot. Unajua pia una try ku maintain ethics zako. You don't want it to get to a point patient alikuja hapo kutibiwa, sasa wewe umeingia kwa stori zingine hata uelewi ni nini. Na kuna wengine anakuja unatafuta shida kwa hiyo mdomo.
Uone,
Unatafuta, anakuja tena next week, daktari, hii meno haijapona.
Nigusa hapa hivi.
Unatafuta, like it once happened to me. I don't know how to explain, of course without names, yeah?
Akituambie. Oh yeah, of course.
And I was expectant for my firstborn. So nimetoka tu shule sijakaa sana, so nashangaa, nilikuwa nauliza dental assistant mwenye nilikuwa na yeye, haki mimi nimeng'ang'ana na huyu patient, sionagi shida, sasa tufanye aje? We do cleaning. Next week anakuja tena, daktari, ile ni haijapona. So one time he came, akafika kwa reception, akaacha 2000, akaambia receptionist, fanya hivi, hiyo ni lunch yenu. Lakini huyu receptionist alikuwaga way older than me, so alikuwaga anashinda kuniambia, huyu mtu akuagi mgonjwa, huyu mtu akuagi mgonjwa.
Ameacha tip.
Huyu mtu akuagi mgonjwa. Hiyo siku ndo akaniambia, si nilikwambia huyo mtu akuagi mgonjwa. So hiyo ilikuwa after kumuona mara mingi sionagi shida, nikamwambia sasa atawacha nimuitie daktari mwenye ako juu yangu, ndio yeye ndo atakuja kumuona. Ni book to appointment, hiyo siku atakuja aonekane na a more qualified person than I am, because it could be me who is not seeing the problem. Sasa hapo ndo alikujanga tu akaacha lunch na akapotea hivyo. Sasa hapo si ndo unajua hakuwa mgonjwa.
Mpaka this week haja, ya mpaka next year ni kama hajakuja.
Ah, we, hiyo ni miaka mingi sana imepita sasa, hatuwezi rudi kwa hizo miaka zote.
Lakini mbona ulimwaibisha?
Ah, hiyo si kuaibisha mtu, lakini utaki pia yeye aende aongee na wenzake. And then people, you have to uphold your ethics.
Wow.
Yes.
Your future is bright.
Yeah, Yeah.
Thank you for saying no. To sisi sitaki kusema ati wanaitwanga mafisi, lakini wale wanaume fulani hawako Kenya. Wako huko inakwanga south, south of north, of eastern. Of north and south. Dr. Joyce, same question. Najua ni mrembo. Sema kai.
Yes.
Thank you, thank you.
Nataka kuonyesha kamera.
Nimeblush.
Wewe ni mrembo. Sasa we mwanaume akikuja pale ameleta maybe mama, maybe juu sasa maybe deal na wanaume sana. Ashaibadilisha story na ameleta bibi yake tu na anabadilisha story, anasema unajua.
Well, kuna ile jicho unaweza kupatiwa akiwa na wife hapo, or what I've experienced is anakuja yeye mwenyewe baadaye.
Oh, later.
Yes.
Oh, anasema hata
Anakuja ile shida tuliongelelea sasa si uangalie. Yeah. It has been there. I mean, especially as a gynecologist, we deal with very sensitive issues. Eh?
Yes.
Na zile sehemu pia tunashughulikia ziko very sensitive.
Ndio hizo.
Yes. So of course kuna wale watakuja, I think kuna ambaye nilitibu young gentleman, and then later anakwambia, "Hey, I've never been touched by very soft hands." Yeah, like that. Eh?
Like yours.
So unacheka tu unamwambia thank you. Now, as I say, as she says, you have to uphold, I mean, you as a doctor tunafunzwa vitu mingi, and there are a lot of challenges that will come our way. One, to maintain your cool and kuongelesha how you address the situation as it comes, eh? Whether it's violence, whether it's those sexual advances, because they'll be there. And especially as women, we actually experience that a lot. Eh? Kwa ward nilikuwa naona mgonjwa amekaa hapo, pengine ule mgonjwa alivunjika mguu kitambo, amekaa hapo na traction for very long. Nurse anapita, mgonjwa anamguza kidogo. Unaona wamepigana huko. So it happens and of course ndio maana sijasema ni wapi.
Oh, na anaguza sehemu fulani, si hata si kichwa. Ah, na si mkono.
Nimesema tu ameguza.
Amegusa. Amegusa tu.
Yeah. So yes, boy child.
Na ni boy child.
So it happens. It's a lot of challenge, especially for us women. Eh? But ni kujua tu kuelezea mtu vizuri, you know that, and of course you have to report, because that is part of it's called what, sexual, it's called what, violation, if I may say so.
Yes.
Yeah, at the workplace. Eh? So that of course are things that have to be reported. So of course as women, unajua sasa kama ume excel kidogo, now you're a, sasa tunaitangwa specialist or consultants.
Yes.
So kuna wale wanataka kukuja even more, as she has said. Kuna ule atakuja tu na hana shida, lakini atasema, ai, na niliona kakitu hapa kidogo, kuja uangalie, lakini hauioni. Or they keep sending you messages, so you have to keep your cool. You don't have to reply to the messages. Eh? So ama unamwambia, in a good way, kindly, this is probably inappropriate. Yeah?
No.
So unakatisha hiyo story hapo.
Hey.
But iko hiyo maneno.
Lakini unajua unaweza mwingine anaweza pia anaweza kuwa ameweka advancing, lakini wewe ukimwangalia unasema, na yenyewe by the way, na kama umeweza, lakini sijasema tumeweza, lakini ni kama tu unakaa umeweza, una get? Okay, I think I don't know if kama mtaniambia, because I'm just like a Kenyan, eh? Si kuna patient mwenye ashai kuja wakapatana hapo kama bibi na wabwana. Acha sasa huyo alikuwa tu serious, aliona nurse akasema haki huyu. Ana imagine tu venye nurse amemtreat, alafu anaona kama atakuwa anamtreat hivyo pia kwa nyumba. I don't know kama story kama hizo nyinyi kwa profession mshaisikia kama hizo, a patient who married a nurse or a doctor or vice versa. Because I don't know, eh? Story kama hizo zinaweza kuwa ziko.
Ziko, but I think that only happens to those who decide to, umeona mtu umempenda, pursue them outside work. Hata omba tu namba, ongeleshaneni na huko, but when you come in as a patient, behave like one so that you also make mwenye anakutibu akuwe comfortable. I think so happen, lakini pick it up away from work.
Ai, sasa ndio mmeharibu boy child.
Yeah.
Boy child tafadhali. Na kama umeoa, hii si yenu. Hii tunasema wale ambao hawajaoa, si ndio? Na umeona nurse anakaa huyu venye anakaa kama JoyRita hivi, anakaa kama anaweza kuwa pastor, anaweza kuwa wife material. Hawa ni wenye hawajaoa.
Yes.
Kama wewe umeoa kama mimi, enda kwako, fanya hizo vitu kwa bibi yako. Kama wewe bado na umeona potential, umesikia, usimkatie hapo job. Hivyo ndio tunasema, si ndio? Hii ni garage tunasema venye
Lakini pia usishinde ukimtumia message, zitamake uncomfortable. Wewe mtafute, akikubali kuonana na wewe, that's up to them, lakini si kazini.
Akikataa, ufast na uombe.
Yes.
Na uitishe roho wa Bwana atakusaidia. Okay, nataka tu nataka because hawa ndio wanaingia hiyo nini sana sana because nataka kuchukua microphone tena.
Yes.
Yani the most memorable moments, zile mzuri mzuri za inasema there's this work, there's this patient that I did ama nilimfanyia nini nika, yani nataka tuongeze sasa uzuri wa daktari sasa ile, unajua sasa tumeangalia zile challenges mbaya mbaya. Nataka sasa tuongeze uzuri sasa kwa daktari, the beauty kwa daktari ni gani?
It might be very funny, but my very beautiful moments go way back to when I was doing my internship. Hapo ndo nakumbukaga okay, maybe because the public facilities zina vitu mingi sana unaona. One of them was one lady who came in with nitaita infection for the sake of this conversation ndo sisi wote tuelewane. But ni ile unapata mtu amefura, akaona kama ni kufura kidogo na inaenda karibu kumfunga kwa koo. Kuna hizo swellings in dental infections. So this woman came kama amefura, hawezi hata kuongea, and those are cases that you can lose that patient very easily. Hiyo is one of those times that I felt like ile unaona hata hii si wewe, hii ni Mungu. That lady came and we were able to save her. She was put on medication. Of course, hiyo ni multidisciplinary, ni ya watu wengi sana. Lakini the fact that even after ashatibiwa ni wewe unaendelea kumreview mpaka akakuja kupona kabisa, that was a touching moment for me in the profession, because how she came ni ile unaangalia unaona she's at risk and you're even wondering kwa nini alikaa kwa huo muda wote bila kwenda hospitali. Na most of the times, by the way, ni kwa sababu watu hawajajua hizi mambo, ama saa zingine hawana pesa. Mtu anaumwa na meno, anaenda ananunua tu ka painkiller kama ime blow up vibaya kwake. Yeah, that was one of the most memorable moments. The others I cannot say many, but when you find people with fractures, mtu ameenda huko maybe amepata accident ama amegongwa, unakuja kama mdomo imepitana and you're wondering whether this person will actually finally get back to, because hii ni kwa uso, kama atawahi rudi kukaa kama mtu. And when you do that treatment iende ifike mwisho, it is very satisfying.
Wow. Very satisfying. So that is the motivation. Mambo ya kufikiria doctor, doctor, tumeambia. Madam Joyce, mbona mko na handwriting mbaya mkituandikia vitu?
Ah, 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 please.
Ai, mimi hii ni garage. Hii mimi, si ndio? Si si ndio? Handwriting yenu ni mbaya sana. Mimi nataka ni report kwa mwalimu wetu wa English. Doctors have bad handwriting. Mnafanyanga unachora kuku ati hiyo ni dawa. Peleka kwa chemist.
And for some reason watu wa chemist wanaelewanga tu hizo vitu tunaandika.
Kwa nini? Kwani mlifunzwa shule kuandika bad handwriting?
No, Shule, first of all, hatukufunzwa handwriting, number one. Number two, there's something about doctors and speed.
Aye.
And speed. Umesikia vile daktari amesema pale?
Hata kuendesha gari.
Yes, hata hiyo.
Ai.
Lazima tukimbie, kuna emergency. So it's more of, the slower you write, of course you'll write nicely. So unajua hata ukiandika polepole utakuwa una consent unaandika. Sasa uko na wagonjwa wengi wako hapo, unaandika, you have to, and even when we are taught in school, venye umesikia tu venye exam zetu huwa zinakuwa, eh? The usual concept of an exam is uongeleshe mgonjwa alafu uandike, usomee daktari hiyo vitu, then lazima ukuwe umeshika mgonjwa ufanye examination. You have to write very fast. Very fast. As doctors we have to write, na hiyo tulifunzwa kutoka med school. If you are not fast, and even with a patient, if you are not fast, huyu mgonjwa, like in my profession, speed is of the essence. Speed. Mama akizaa na bleed, mimi hata sitajua kuna kuanga na traffic police kwa barabara.
Unaenda wrong way, Mtanegotiate baadaye.
Ninaenda kabisa. Tutashikana baadaye. Come and arrest me later because I cannot allow, if possible.
Mngepewa special license ama Ama special license nyinyi tu ukiona daktari anapita na special number plate.
Ile siren. Well, kuna zingine wataweka fake. Sasa unajua kama ambulance zingine zinabebanga miraa lakini hazina wagonjwa.
Wakenya.
Ni kusema tu.
Nyinyi mbinguni.
Yeah, mbinguni Yeah.
Sawa. Mungu atatusaidia lakini.
Tuonea view sasa. So I think it's a speed thing. It's more of a speed thing, kuandika haraka, madhodhanio, such like things, but tusamehe tu.
Lakini mbona kuna mwingine alichora mguu ya kuku. Hiyo ni hiyo ni dawa, kuna dawa inakaa mguu ya kuku hivi na alama ameweka hivi nini?
Eh? Watu wa pharmacy wanaelewa.
Ai.
Watajua tu hii ni nini, amoxil. Hiyo mguu ya kuku.
Mguu ya kuku.
Amoxil. Kuna L mwisho ni mguu.
Na kondo yenye imekasirika, huyo sasa ai, lakini jamani. But okay, by the way, thank. Ama kuna mwingine, okay, hii nayo ilikuwa ka joke. Walikuwa wanafanya ndio mtu akisema kama kwa mfano huyu mgonjwa, ugonjwa mnaitanga ndio venye iko, si ndio?
Yes.
Kwa mfano mgonjwa akuja kusema mimi ni si mimi, guy si mimi. Ule mgonjwa X ako na ugonjwa unaitwa kaswende. So nyinyi mwezi andika syphilis, mnaandika tu kitu kinakaa kama mguu ya kuku ndio.
No, we'll write in medicine you write things as they are.
In fact, you avoid doing abbreviations. If that's what we have been taught, and that's what we teach also as teachers wengine wetu. So you have to avoid using abbreviations because abbreviations inaweza mean kitu yoyote. It can mean everything. So you have to write everything as it is. Si tumefunzwa lazima uandike kila kitu vile iko, alafu na uandike jina yako. Unaona hata ile unaweka signature tu hapo, hata ujui nani aliona huyu mgonjwa. Very wrong. As a medic, wale ambao wako shule ambao wanatutazama, as a medic you cannot just scribble things hapo. Lazima uandike jina yako vizuri, legibly. Imeandikwa Dr. JoyceMuthama na nimesign. Ni mimi niliona mgonjwa. You have to own up to you're the one who has seen this patient.
Sasa umenichanganya. Okay, hii handwriting mbaya mnaandika wapi na handwriting nzuri mnaandika wapi? Ndio tujue. Handwriting mbaya mnaandika time mnaweka jina ya dawa. Alafu handwriting nzuri ni wakati mnaandika mna sign na pesa.
Tunaandika jina.
Lipa 7,000 hiyo lipa kwa pesa hapo na lakini okay, penye handwriting mbaya inatokea wapi?
Hiyo tunaandika very carefully, lazima. And hizo prescriptions, umeona watu wengi, there are so many people in the queue probably, yeah. So you just, but there is I think kuna hiyo tu stereotype tumewekewa madaktari. Lakini kuna wengine wanaandika vizuri sana, very nicely, very beautiful, legibly.
Ai, lakini stereotype. Wako hapa Kenya?
Kabisa.
Wow. Congratulations those doctors who write good handwriting.
Asante. Asante sana, Mihona.
I know you are one of them opposite. The future is bright. Wow. So mtazamaji, watu ni swali nilikuwa nimeuliza hapa, mbona mnaandikanga handwriting mbaya? Na so Now, JoyritaKarimi, wewe kuna kitu nataka kuongezea hapo kabla nataka tukuje tukule sasa.
Mimi ningetaka kuambia anybody ako hapo nje, especially people of our age, youth wenye wanataka kuwa nurses, medic, our field is large and it is wide. Kama you have the passion, you're ready kujitolea kabisa, karibu na ukumbuke grades pia, ukuwe tu umejitolea grades na ukuwe like in mind, ukuwe kile, ujue kile unafanya, sababu hii ni maisha ya mtu.
Hii ni maisha ya mtu, sio kama tenda ya serikali na sio kama kujenga barabara. Hii ni maisha ya mtu. Kwa hivyo wacha tukazidi kupumzika, alafu tunarudi tukule, tuone venye daktari huwa anakula wakati hakuna maiti mbele ama kitu yote mbaya. Sasa hii wanakulia hapa kwa garage. Mihonakenyanized Life Garage, and we've been learning or you're learning about all about medicine world. Tunakuja.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
You know what, ladies? Tonight is our night.
Every time you mention entertainment, we top it with inspiring
Thank you.
There's no talking at the table.
Doesn't seem natural.
and educative movies, restoring your hope
My faith, Dad, is still in there. I believe your love for the Lord is still right there in your heart. I believe that, son.
and also bringing you joy at the comfort of your homes.
What do you wish for, old boy?
Don't tell him.
Only on Mwangaza TV. Kids are special, and our work at Mwangaza TV is to make them feel special with Christian animations, entertaining programs, all at one place, Mwangaza TV.
Unatafuta vyombo vya muziki? Naam, usitafute tena. Smart Search Limited ni suluhu lako. Tuna vyombo vya muziki aina zote: power mixers, speaker cables, microphone cables, amplifiers, drum sets, condenser microphones, speakers, keyboards, microphones aina zote, guitars na accessories zingine nyingi. Kwa habari zaidi tupigie simu kupitia 0720 046 100 au 0739 046 100. Smart Search Limited, your trusted sound partner.
Along Thika Road, Roysambu, next to TRM, you find Jewel Complex, a modern building where security is highly regarded. Well-maintained lifts and stairs to get you to your desired floor. The spaces are large, have easy access to both lifts and staircases, and well illuminated by natural light, hence reducing electricity costs, while 24-hour CCTV cameras ensures maximum security. Ideal for modern offices, business suites, hospitals, gyms, and any other business to fulfill your dreams. Secure underground parking is available and an automatic standby generator. 85% of the building is occupied, so hurry now and book your space at affordable prices. For more information and inquiries, visit us at Jewel Complex or call us on 0790 489 461, 0790 489 461.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Yesu Kristo akainua samaki tano juu, akainua juu, akashukuru, akasema wakae chini kwa nyasi ya green wakule, maana ata multiply. Sasa ni wakati wa kukula. Karibu sana, sema daktari, mshike microphone. Nataka mkule. Sawa, vile tu ambavyo tunakujanga hospitali zenu mnatuambia ukunywe maji glasi 3, hapa pia unakula. You eat food. Now, tuko hapa na hizo vitu. Unajua tuko serious. Mtazamaji, by the way tuko serious hapa. Hii kipindi itarudia leo, yaani kesho Saturday usiku saa 3 usiku. Kwa hivyo watch 9:30 tomorrow. Kwa hivyo madaktari hapa wakishatibu watu wakishaenda nini nini, wata watch. Sasa hii watu wana watch, lakini wata watch, watajiwatch. Kwa hivyo hizi ni vitu tu unaokota. Ukiokota namba 1 unakula ndizi namba 1. Ukiokota namba 2 unakula ndizi namba 2. Sawa? So tuanze na mwenye ako mkono wa kulia. Okota, okota kitu yote tu hapa. Na ufungue karatasi uniambie umeokota namba ngapi. Next, daktari. Okota tu moja. I wish ungeokota hiyo ingine. Wewe okota namba. Kai, Yesu ni mwadhani. Haya. Simama tu okote, Yesu anakupenda. Na ukumbuke your boyfriend is watching. Ama your mother. Okota tena. Hii unakula hizi ndizi kwani utakula karatasi moja kai. Unaokota hiyo. I wish ungeokota ingine. Okota ya mara mwisho. Yes. Wewe una option. Wacha tu nikupatie hii. Haya, so zipange chronologically. Hiyo ndio the right way.
Hivyo tu.
Ni hivyo. Kutoka kwa chini mpaka kwenda juu. Ya chini ni nini? Haya. So zako ni gani gani?
Yangu ni number 1.
Microphone.
Oh, sorry. Yangu ni number 1, number 24 na number 70.
Aha. Nipatie number 1. Alafu yako ya juu ni 5.
5.
Director, number 1, number 5. Alafu yako ya juu Number 7.
7.
Wow. Imejipanga mzuri.
Number 1.
Rigging.
Sorry, we ni number 10 wewe.
Oh.
Oh. Haya, so yako ni 1, yako ni 10. Haya, director. 10 5 7. So unaona hiyo TV? Ile kitu utakwambia ufanye, wakikwambia "What is the president of Kenya's name?" Sema Dr. William Ruto. Unaokota ndizi unakula. Unafungua unakula. Wakikwambia "Stand up and jump," unasimama unasema "I can't jump, I'm a doctor." Unakaa chini na unakula ndizi. Sawa. Haya, tuanze na JoyRita. Number 10. Which is the smallest county in Kenya? Kai.
The smallest county in Kenya.
Usiogope boyfriend. We hata yeye ajui, hata Google sasa asikutisha hapa ati hatujui.
Najua the largest.
Largest ni gani?
Nakumbuka the largest.
Largest ni?
Ni side, side za Samburu, hiyo side, and it has the smallest population, lakini the smallest iko tu hapa.
Guy, usishtuke. Oh, Unaweza tu guess. Hii si medicine, hii unaweza guess. Ukiguess ni ukweli. Guy, ngoja kwa watu wa breathing, tukunywe chai kwa tukunywe nini? Tukunywe maji. Watu naona kai.
Hatujazoea kuguess.
Hamjazoea kuguess. Okay, kama usiba unasema pass. Lakini any other person mwenye atapata hiyo nini anaokota hiyo ndizi. Mege. Kama hujui unasema pass.
Pass, mtu mwingine anisaidie.
Haya. Haya, perfect. Mwenye okay, msaidie juu nyinyi ndio matwin. Saidia best yako.
Smallest.
Smallest.
Sasa the smallest ni
In size. Yaani tu ni kadogo tu hivi. Na ni karahisi tu by the way.
Kilifi.
Kilifi County.
Eh.
Aha. Unafuata hiyo pia? Sema yako, usimfuata kama mnasoma simu.
Kama amesema Kilifi na msupport.
Yes. Dr. nani?
I have no idea.
You have no idea.
Geography sikukuwa.
Geography au kusoma geography by the way. Ulisoma tu ya kupita mtihani. Haya, hata mimi sijui. Haya, tupatie jibu. Mombasa. Yes. So ukiingia tu Mombasa hivi ni kadogo hivi.
Haya.
Kako katikati ya another county, ni kama kako enclosed in like kako katikati ya another county.
Na guy, wacha nikuchukulie hii ndizi. Sawa. Haya, yako ilikuwa number 5.
Yeah.
5 hii ni yako.
Yeah.
Haya, weka microphone juu, alafu angalie kwa TV. What is the approximate average height of a normal man in meters? Ai. Hiyo wewe umezoea mambo ya tape measure na stethoscope.
In meters.
Yes, in meters. Unasema 7 meters, 1000.
2 point something.
2 point something meters. Wow. Yes. How many meters? Huyu amesema meters 2. Sijui.
Average man.
Eh?
Average man.
Height in meters. Yes.
Haiwezi pita 2. Haiwezi pita 2.
2.
Like a door ni 2 meters. So a person anakuanga at least 8.5 average 1.85.
1 point.
Thank you.
Daktari.
Kwa 1.6, wacha tuseme 1.6.
Daktari hataki kuget. 1.6. Haya. Wewe umesema 2.5. Haya, leta kitu, leta mimi hata sijui, mimi nilikuwa nadhani ni 7 meters. 1.5 and 1.6. Haya. Haya. Na, kuna mwenye alitangulia kuguess karibu na ukweli alikuwa haya, okota.
Hata mimi
Haya, ngoja haya.
Okay, haina shida.
Haya, director, huyu daktari pia okote yake. Wacha tusikie. Ni ati umepata. Juu kwanza ulikuwa 6. Kwanza alikuwa exact, si ndio?
Nilikuwa
Kwa precise. Onyesha, onyesha.
Oh, ndizi.
We fungua, ai, watu wanadhania ni dummy.
Oh. Ni ya kukula?
Guy, ati ni ya kula. Kwani ni nini? Si tunakula, tumekuja garage. Fungua hivi.
Okay.
Haya.
Haya.
You was ilikuwa?
Mimi ndio.
7. Haya, 7. Fungua tu, si ati ni jokes. Hata mimi nataka kula.
Acha, acha, acha.
In the book of Moses chapter 4, God promised Abraham that he would make him a father of many I. Many?
Many what?
You want the answer?
See, I don't know.
Si hapo ndo.
Microphone.
Ndio hiyo.
Of many, I know many who, many what?
Many nations.
Eh? Kai, huyu anajibu kwa niaba.
No.
Oh.
No, ndio nashangaa many. Oh.
As you give the answer.
Oh, many what?
Many what?
Many, yes, many what?
Hiyo umeshapewa.
Ah, we jibu yako kama ni many nations.
Nations. Yes.
Wow. Yes, microphone.
Nations.
Many nations. Yes.
There is no book of Moses.
There's no book of Moses. Ah, guy. Hebu leta jibu guy. Kwani miswali ilikuwa? Ai, guy woshe, guy, JoyRita. Guy, sawa okota guy woshe. Guy. Guy. Haki woshe surely.
Haya, madaktari wanasomanga Bible, ni venye umewachanganya na swali. Hata mimi, si ndio? Hata mimi nilikuwa najua ni many
Kweli, kweli.
Kutoka mathematics alafu
nations. Mathematics ai. Apate mathematics alafu many nations ashindwe. Yako ilikuwa Number 1.
Number one.
Ah, director number 1 venye ulifanya South Africa. Angalia TV. Avocado kwa Kiswahili ni ai.
You want an answer?
You know ha.
Parachichi.
Pana?
Parachichi.
Parachichi. Ndio avocado. Na avocado.
Eh. Ah.
Kuna mwenye ako na different answer. Haya, sawa. Tuonyeshe. Mimi sijui. Parachichi na uko umepata. Hey, okota ufungue ndizi. Okota. Hey. Kai. Hey, wow. Onyesha your mother. Your boyfriend kama ana watch. Haya, yako ya pili ilikuwa?
Number
Nipatie.
24.
Unanipatia zote?
Number 24 na number 70.
Haya, shika hii. 24. Director 24 alafu 100 alafu oji ni round 2. Daktari yako next. Number 12 alafu yako next. Who is the deputy governor for Nairobi? Deputy governor for Nairobi. Hiyo ni yako.
Anaitwa nani?
Hata jina moja ukitaja tu jina moja hata.
Anavaanga specs.
Na ashakuja church unaendanga. Hata ukampigia makofi.
Hiyo jina inanitoroka. Hiyo jina inanitoroka.
Akiambie kuja iache jokes. Isikudivorce sai. Na ni sahi ni saa ya kukula.
Na kwani nyinyi mnaniuliza tu maswali za Kenya?
Hata mimi ndio nashangaa na wewe ni Muganda. Hata mimi guy.
Na mimi si Mkenya.
Imagine. Haya ehe.
Nikumbusheni jina moja nilete hiyo ingine.
Jonte. Jonte.
Aitangwa John.
Ah, si ati ni mimi na guess.
Hapana, si huyo.
Si Jonte.
Johnson.
Brayo.
Si huyo, hapana. Ni jina yake ya kwanza.
Voke. Voke.
Ah, ah. Ile ya kwanza.
DJ. Ah, si DJ. Nimesahau.
Ah, umesahau pia wewe.
Mimi hata sijui mimi maswali si nimeseti. Agatha Wairimu ndiye ameseti maswali. Yakobo, ah, pana. Musa, ah. Hiyo ni Bible wewe. Director
Acha daktari akule hiyo ndizi.
Ah, director una mwenye anajua. Mwenye anajua ajibu. Mimi sijui. Ah, director niambie jina ya kwanza alafu nimwambie.
Kuna deputy governor.
Kuna deputy governor Nairobi. Ah, James.
Nichaguliwa lini?
Anaitwa James nani? Ah, huyu niambie ingine, niambie zote alafu nitakwambia. Niambie zote. Haya. Oh, eh. Okay, si angalia hapa.
Njoroge.
James Njoroge. It's any guess work. So hii si medicine.
Mushiri.
Microphone.
Moshiri.
Mushiri.
Moshiri.
Mishiri ama Mushiri?
Moshiri.
Haya, Njoroge.
Mushiri sijui ni Mishiri.
Umesema?
Njoroge.
James Njoroge.
Njoroge Mushiri.
Moshiri.
Ah, haya.
Mushiri.
Mushiri. Leta.
Mushiri or something.
James Njoroge Mushiri. Nani kwanza huyu alisema Njoroge kwa hivyo okota. Huyu ndiye alipata kwanza, kwa hivyo acha tumpatie hiyo. Ah, hapana, mtu anajichagulia, ulisema nimechagulia kubwa. Na wewe unataka ndogo. Chukua microphone useme asante.
Asante sana.
Wow, alafu fungua. Haya, next ilikuwa 100. Ah? Ah, yes, 100 by the 100. Your future is bright. Who won the 100 meter race in the just concluded Kip Keino Classics? Okay.
Pass.
Pass. Ai, wow. Na ilikuwa juzi tu jana. A microphone. Hiyo guy. Ui.
Hatuonangi sports.
Ah, si stories za kuona. Ilikuwa okay, wacha na wa Kenya. Ilikuwa Kasarani hapa, ilikuwa last Sunday.
Nakumbuka ilikuwa Kasarani.
Okay, ni Mkenya. Okay, ni Mluya.
Ah, huyu msee anakimbianga Mluya anaitwa nani?
Sijui.
Huyo boy Mluya.
Mluya. Mademu anamjua.
That one.
Ferdinand Omanyala.
Ferdinand Omanyala.
Omanyala.
Yes.
Omanyala. Huyo, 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 huyo.
Wacha tuone kama ni huyo. Ana akwangi Wanyonyi? Wanyonyi wa Ferdinand Omanyala, and you're very correct.
Hey.
Okota ndizi zingine. Ai ai ai, akazijana kana okota ndizi bwana. Nitakuwa deskmate wako. Ah, hapana, okota nzuri. Okota nzuri, hii ni sosa. The future is bright. Alafu kaa chini onyesha. No, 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 no. Zishike zote uonyeshe umeokota. Wow. Weka hapa. Hiyo ilikuwa yako. Haya. Ferdinand Omanyala by there alishinda and is the African champion in 100 meters. Na ni kuzo wangu. I'm so proud. Na siringi. Ai, nisiporinga na yeye kwani wewe uringe na mimi naringa. Sorry. Ah. Number 12. Atukusalu yote. Mtu mwingine ametumia message hapa lakini sio nakuona. Haya, number 12. Who is the current cabinet secretary for agriculture? Ah.
Wow. See help.
Health. Agatha Wairimu, mimi ni host.
Sema health.
Nikujibie doc.
Ah, hapana.
Hiyo nijibie.
Haya, yes, chukua ndizi basi.
Sasa hata umefanya
Ah, ndizi
Anaitwa nani?
ipotee.
Kai mimi.
Ni anaitwa
Ah, ngoja ngoja kwanza. Daktari. Ah, tuta wait.
Hatuwait sana.
5 seconds.
Tutakuwa tukifikiria sisi wote.
Haya, sawa.
Mithika Linturi.
Mithika Linturi. Hiyo ni jina ya mtu. Inakaa app fulani Mithika. Mithika kutoka Thika. Haya, Mithika Thika. Haya, wacha tuone kama ni. Mimi sijui. Hey, Mithika Linturi and you are very correct. Ai, okota ingine. Ai, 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 okota. Another banana, your future is bright. Unaokota kubwa badala ya ndogo. Sawa, your future is bright. Yako ilikuwa number 3. Ah, number 3, nurse. Nurse anataka kula ndizi ingine. The mother is watching. How many millimeters are there in a meter? Ah, kwanza millimeters una huyo kwanza unasema mama akwe na millimeters 5 ndio ajifungue. Sijui. Ah, hiyo ni song naimba.
1000.
Ah, kai. Unaanguka tu hivyo ukiona. Anaambia director. Anaambia director unaanguka chini ukiona tu hivyo. Kuna mwingine anapinga. Haya, mweke. 1,000 and you are very correct, your future is bright. Ay, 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 bana nyinyi bana mmeomoka bana. Ay, ay, ay. Hey, zinaenda tu pole pole mtazamaji. Ukiwa unatazama pale nyumbani unataka kuja kwenye Life Garage, tuma message pale Facebook page Mwangaza TV, alafu utakuja. Haya. Unaona ndio hizi. Unaona hizi? Yesu anawapenda. Asante sana. Haya, if you want to be sponsor this program, feel free kuja hapa Jewel Complex, alafu tutakuwa na wewe pale, alafu hatutakuitisha pesa mingi sana. Alafu products zenye tutakuwa tunaweka hapa zitakuwa zako. From the beginning of the show mpaka mwisho. Product kama ni gari, kama ni mashamba, kama ni hospitali, kama Dr. fulani anakuanga kule Jewel Complex anaitwanga Dr. Muthama, anaweza kuja hapa pia sponsor hii program. Sitamuitisha ati milioni, no, no, less than that. At least for one month, si ndio? Your future is bright. Haya, tuanze sasa round ya mwisho tumalize biashara. Kila mtu aweke nini yake hapa mbele. Haya, number 70, number 1000, number 40 na number 30. Imagine ameokota thao. Hey. Number 70. Haya. When does Kenya celebrate Madaraka Day? Ayaya. Ilikuwanga 30, 32nd February.
Ni 12th December.
12th December. Oh, by the way. Any other person? Microphone.
Oh, iko chonjo hapo.
Iko chonjo hapo.
Mambo tu za Kenya.
Mambo za Kenya. Oh, wewe ni Mkenya by the way. Na unataka kwenda ng'ambo. Haya. Yes, uko na stick hapo.
Sticker.
Una stick kwa hiyo jibu ama una change?
Acha tukae na hiyo yake.
Ai, yani madaktari mnafanya vitu zenu pamoja. Ah, teamwork.
Teamwork. Teamwork.
Na mko sawa? Ai, naomba tu mpite. Bora mkipupui swali. Hey, itakuwa aibu sana. Mnajiweka teamwork kwa kitu wrong. Hakuna mtu anageuka aseme yenyewe mimi sitaki kusabu. Mna support kama mko kama Arsenal. Mnataka kuanguka tu mkiona. Sawa, mimi sijui by the way. Haya, twende kazi. Hata kadha wa elimu ndio ameset maswali.
Ai.
First, ai.
Ai.
Kama ni wrong actually.
Hiyo ingine ni nini? Jamu ja
Ai ai ai.
Ati ongelea kwa microphone. Eh?
Hiyo yenye tumesema si wote ni jamhuri.
Ah, ah. Ah. Ai, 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 ai. Wacha hata nichukue ndizi ndogo. Ah, mimi sikuli juu hata si mimi sikuwa najua. Mtazamaji ukitaka kukuja kwenye garage, kuja hapa Jewel Complex, utakula ndizi for free. For free. Na ukitaka sponsor hii program, kuja hapa Life Garage, kuja hapa Jewel Complex, alafu utaona management, alafu mimi nitakuwa tu kando kando hapo kusupport. Your future is bright. Na ndizi. Haya. Next tuko 1000. Ah, 1000 ndio imeshakuja. Au 1000 ilikuwa yako. What is the collective name given to a period of 14 days or 2 weeks? Ai.
Fortnight.
40?
Fortnight.
Si 40 day. Fortnight. Fortnight. Kuna mtu akona kitu mimi hiyo ni English.
Hiyo iko sawa.
Eh?
Hiyo iko chonjo.
Microphone.
Iko chonjo hiyo.
Ah, hii mimi nimesema kila kitu ni chonjo, inaogopa. Inaweza kuwa si. Mi kwani kuna 40 day na 40 day hakuna?
Acha tuone.
Mimi na 40 day.
Wewe na hiyo.
Wewe unaenda na night.
Eh.
Mimi napendanga mchana. Giza siipendi sana. Ah, weka kama ni night ama ni day. Fortnight and you are very correct. Ai ai, okota ndizi kubwa. Okota kubwa kabisa. Eish. Somebody's mother must be proud. Sani yako anaitwaje by the way, kama unakubali unaweza sema hewani?
Niko na two sons and a daughter.
Ai, venye uko tu hivi.
Yes.
Hey, unakaa 22 years sawa. Ehe.
My firstborn is Alain Mwange. My second born is Adelbert Nzao.
Eh?
Unataka third?
Abebe?
Adelbert.
Adelbert.
The second son.
Hiyo si app, ni jina.
Hapana, hiyo si app, hiyo ni jina ya mtoto wangu.
Wow. Ehe, alafu
And the third born is a daughter, anaitwa Arabella Sydney.
Anatoka Sydney. Ah, Sydney ni jina pia.
Ni jina pia.
Hey! Watu wa Ukambani mmechanuka. Mmefuata watu wa Nyanza. Naonea 18 hivi. Naonea 18 hivi. Haya. Okay, Dr. Joyce yako ilikuwa 40. Haya. Hii ukipata una dedicatea your children if you will allow them. Who is the current richest man on earth? Ah, hiyo unajua.
Si Bill Gates.
Bill Gates. Hata mimi sijui.
Bill Gates.
Bill Gates. Wow.
Nenda na hiyo.
Ai, hii story za kuendana na watu tuna wewe usiseme unaenda na uenda na yako.
Ako sawa.
Ako sawa. Haki ya nani madaktari?
Au ni senior. Tunakataa aje maneno yake?
Ah, hii wewe ina hii medicine, hii ni garage.
Hata ikiwa akishasema amesema.
Oh, nayo. Oh, senior. Oh. Ah.
Eh?
Mimi nashuka na Mike Sonko.
Wewe wacha si tuende na daktari. Wewe chagua yako.
Mimi niliona akiwa na pesa live. Hii ingine mimi wana Google tu sika ni kweli.
Sawa, sawa, sawa tu.
Mimi niliona, mimi naona Sonko kama ndio the richest man in the world.
Okay.
Twende kazi. Pana mwezi tetea Kenya.
Kambani.
Eh, ni Ukambani.
Bennett Arnold.
Ai.
Kuna mwingine.
Haki ya Wairimu.
Kwani kuna mwingine alikuja?
Guy.
Kuna mwingine.
Huyo ni wa Louis Vuitton.
Huyu amekuja sasa hivi.
Louis Vuitton. Ule wa the fashion. How do you pronounce it? Louis Vuitton.
Vuitton.
Louis Vuitton. Yes, that one.
Hiyo hadi tungeguess.
Elon Musk anakuja namba hata share zake za nini zikaanguka. Zile za nini, so akakuja.
Hadi tungeguess.
So your future is bright. Bill Gates ako huku hii side. Tunang'ang'ana na yeye na sasa hii. Unajua kwa hii garage, this one disease is equivalent to 1 billion. Yeah. So imagine how many diseases I have. Hizi tu nimewagawa tu free. Ay, usinione hivi hivi. Haya, number 30. Number 30, 2930. Magari za nini? EPRA regulates fuel prices in Kenya. What is EPRA in full? Kai. Na hata ana gari.
Hii imekata.
Aha.
Ni Regulatory Authority, definitely.
Petroleum Regulatory Authority.
Yes, petroleum.
Ati?
And petroleum. Energy and petroleum.
Malizia sasa. Si useme ikiwa full tumekupea.
Ah, okay, anza sasa. Sasa anza. Umepewa fumbo. Fumbua sasa. Ati?
Energy Petroleum Regulatory Authority.
Energy Authority. Madaktari. Sitawahi waita tena hivi mkiwa nitachanganya engineer, doctor, mtu wa TV, comedian. Ndio mtu asielewane na huyu. Kila mtu aongee lugha ya kwao. Haya, tuende kazi. Energy and Petroleum Regulatory Authority.
Yeah,
Yaani wewe umepata zote. Mtu wa daktari wa kwanza kupata. Mmemsaidia.
Teamwork.
Teamwork.
Nilikuwa naita multidisciplinary.
Yes.
Multidisciplinary.
Yes.
Collective.
Collective.
Ah, wewe umeleta energy. Okota.
Authority.
Authority. Haya. Sasa juu mmeleta lazima hizi ndizi mkule zote.
Hala.
Haya. Hatuwezi hii ndio mtakula. Hii wacha. Hii ilikuwa yangu na hii. Haya. Nataka ni mkule hii juu ya collective, your collective nature. Nataka kuuliza very simple question. Tuko sawa? Hii ni hesabu. Juu nyinyi wote mlipita hesabu ndio si mlisema lazima hesabu ikuwe sijui medicine doctor A. Nursing C plus. Si mlisema hivyo? Kwa hivyo nyinyi wote mliko hapa hapa hapa. Hata mimi niko above hapo. Venye hesabu ilikuwa inaniona inaniogopa. Inaniona ile aki miho. Lakini baada grade poa, daktari usiniangaliange hivyo. We. Eh. Haya. GCD in full ni nini? GCD. Wa kwanza kushout anachukua.
Greatest common divisor.
Shika.
Lakini si hiyo ndizi nikupee wewe.
Mimi. Hapana. Your future is bright. Tushamaliza. Sasa daktari, uko na 1 minute, ujiadvertise kabisa. Useme penye uko, useme uambie daktari, mama wote ambao wako na watoto YouTube wakuje kwako na walikuje na venye utawaambia. Namba upeane kila kitu. Mumulike, mulikeni daktari.
Yes, so kwa majina naitwa Dr. JoyceMuthama. Mi ni daktari wa mama ama gynecologist vile mnavyojua huko nje. Niko na ofisi hapa Jewel Complex, fourth floor, room 420, Jewel Complex fourth floor, room 420. Nambari yangu ya simu ni 0722 907623.
0722 907623. Niko na ofisi nyingine pia Thika. Kwa wale ambao wako pande hizo Murang'a, Thika, Kenol, pande za Ukambani pia. Ya, naweza kuwaonea pia Thika, nambari ni hiyo hiyo. So kwa wale wote nitawapatia discount. Kwa wale ambao wamewatch hii program, mtu akinipigia simu aniambie aliwatch Mwangaza TV kwa garage ya Mihona, ya discount kwa consultation fee.
Kwa garage. Wow.
Just mention that.
Wow.
Yes.
Weka namba tena, mimi niko serious.
Karibuni sana. 0722 90 76 23.
Dr. nani?
Dr. JoyceMuthama, gynecologist.
Mara ya mwisho kwa sababu umeshinda ndizi mingi sana.
Hai.
Niko serious.
Dr. JoyceMuthama.
07.
Nimesema niko Jewel Complex fourth floor hapa Roysambu on Thika Road just next to TRM. Na pia niko Thika pale Zuri Center, mahali Avenue Hospital iko fourth floor. Nambari ya simu ni 0722 907623 na vile nimesema wale ambao wametazama, ukiniambia uliwatch hii show ya hawa madaktari warembo na kupatia discount ya half the consultation fee.
Wow, ni daktari mwingine handsome.
Karibuni sana.
Haya, daktari, cheza kama wewe kwa hiyo kamera.
Nilisema jina langu ni PatriciaNzau. Ukitaka meno yako ikuwe sawa kabisa nitafute. Niko Westlands, Mogotio Road. Ofisi zinaitwa Royal Offices. Third floor, room 34. Royal Offices, third floor, room 34. This is on Mogotio Road. Mogotio Road iko Westlands.
Na hapa Jewel.
Namba yangu ya simu ni 0721 475824. Kama uko mbali na hapo, kuna ofisi hapa Jewel Complex pia ambayo utaweza kunipata, inaitwa Dent Smile Dental Clinic. Iko Jewel Complex first floor. 0721475824, hiyo ndo namba yangu.
Sema tena hii Dent Smile tena hapa tena.
Dent Smile Dental Clinic iko Jewel Complex first floor.
Jewel watu tena.
Hapo utasaidika kabisa. Ama ukuje Libra Dental Center, Westlands, Mogotio Road, Royal Offices third floor.
Wow. Your future is bright. Haya, wewe sasa nyinyi mnataka kuadvertise na pia kama unataka nurse ambaye ameomoka, mulika huyu. Unakuja pale JoyritaKarimi, wewe jisema uitisha kazi, itisha kazi, watakupigia simu.
Okay.
Na usipeane simu, upeane Facebook.
As I told you earlier, I am a nurse. Naitwa JoyritaKarimi for home-based care services, and if you need a qualified nurse, you can find me on YouTube. Ah, sorry, not YouTube, on Facebook.
Facebook.
I'm sorry. On Facebook.
No, your future is bright.
Hata YouTube, lakini acha tuanze na Facebook.
Yes.
Yeah. On Facebook at Joy Karemi. Yeah.
Joy Karemi.
Joy Karemi.
Nurse. Huyu ni nurse na ameokoka.
Yeah.
Hawa si watu wa kukula fare. Huyu anajitegemea. Haya, very soon hata anabuy gari. Haya.
Amen.
Kazi, kazi, kazi hapo.
Kama vile mlisikia, I'm JacklineMuriuki, qualified nurse. If you need a nurse, if you want a nurse, a qualified one, a competent one, a HBC, you can find me on Instagram, Jackie Blessing. Be blessed.
Wow. It's the smiling nurse. Okay, and me if you want a powerful MC and a good TV host, you can come here live on Facebook. My name is mihonakenyanized. Alafu kuja pia Mwangaza hapa, kuja kwenye garage, alafu utanipata hapa na itakuwa poa sana. Now, my mother has a birthday. Mama yangu ana celebrate 30, sitaki kusema miaka. Karibu niseme 38 lakini sijasema. Nama nimeshasema. Na naomba tu tumuimbie birthday. My mother is watching. Director, hii ndio unachukuanga simu unafanya hivi ndio tumtumie sasa asikie vizuri. My mother is watching by the way. So anaitwa Liz. Sawa. Tumuimbie ile happy birthday, sawa.
Gani?
Ile nani huyu anaongozanga praise and worship kwa church yao. Tuongoza alafu tuta kwa ile kamera kubwa among the 8 cameras hiyo katikati. Hiyo kubwa.
Haya.
Haya, anza tufuate.
Together in harmony kama kawaida yetu.
Microphone. Haya.
Haya. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday, dear Mihona.
Happy birthday, dear Mama Mihona.
Happy birthday to you.
How Old are you 38.
now?
Ah, 40.
Only.
Ah? Ah, tuendelee. Wewe wimbo haijaisha.
How old are you now?
Text.
How old are you now?
WhatsApp.
Happy birthday, dear Mama. Happy birthday to you.
Aki nashikwa na goosebumps. Mami, nitakubuyia ndizi ndio hiyo nitakutumia kwa WhatsApp in a few. Thanks guys, doctors for coming. Your future is so bright. Now I want to tell you something. In the next few days, in the few months, mtakuwa mmeomoka na mtainuliwa kabisa and we shall meet you. Nitakuwa na book appointment ndio. Tafadhali nikuje kwa ofisi yenu. Si unaona venye nimewakaribisha hapa bila appointment. Mwache tu nikuje niwasalimie, hata tukunywe coffee, sawa? Mihona mnikumbuke.
Karibishwa sana.
Sawa. Thank you very much. Na mwenye ameshinda ndizi mingi ni nani? Kila wewe ulikuwa na
Ni huyu.
Huyu. Haya, chukua microphone. Alafu useme the grace na Kikamba. Angalia kwa hiyo Kikamba. Sisi tutakuwa tunasema tu. Haya, na thank you very much for watching. Watu wangu wa Facebook, thank you very much. YouTube, God bless you very much. Wale watu ambao wamehakikisha kwamba kamera ziko sawa. Tuko na lady mrembo hapa sana anaitwa V. Mungu anamuinua sana na akosigo. Tuko na Devi ambaye ako hapa pia, kijana ambaye mtu wa graphics, mambo ako poa sana pale. Yeah, na Mungu anamuinua sana. Na pia tuko na Mike. Sasa penye ako kwa kamera sasa ako serious anafanya pale, ameshika anamulika. Na pia tuko na director wangu mnoma sana David Muslim opposite, mwenye amehakikisha kwamba anapiga kelele hapa. Na pia tuko na mtu wa Kilifi ako na kibali hapa mbele anaitwa Kazungu Sound. Alafu mwenye ana stream ni Steve Jesus Boy na nani? Na ule mwingine. Haya sawa, jina imetoroka, hii kitu yangu ina nini. Na hizo na wale wengine wote. Na hii poster imeundwa na kijana anaitwa Zack Zakito, is a gospel musician. Alisema kwamba hiyo garage bro, mimi nitakuwa naunda hiyo poster bure. Kwa hivyo thank you very much. God bless you. My name mihonakenyanized. I was born to make Jesus famous. You can search me on Facebook na itakuwa poa sana, or YouTube, na Mungu atabariki sana. Till next week Friday same time, different guests, na nitakuwa nimevaa nguo different na nitakuwa nishalipwa. Bye bye. As we share the grace kwa Kikamba.
Because tumefanya teamwork, tunashare na Kizungu ndio tuseme si wote.
Mimi ndio host. Okay, sema na Kikamba alafu tuende na Kiingereza.
Hapana, na Kikamba nitasahau maneno zingine.
Nitakusaidia. Haya, tuende kazi. Nitakusupport.
Pass JoyritaKarimi.
Haya, tunaweza sema na Kikamba na Kikuyu. Kai. Kikuyu? Haya, sawa, kai mmetoroka nyinyi wote. Ya, wewe wa kwanza, daktari wa kwanza kikakata, wote wanasema kai ni hivyo. Ah.
Tuweke na Kiluhya.
Kiluhya.
Twende, twende.
Haya. Twende kazi, fanya mkono. Nyinyi mkisema tu ah. Obukosia bwa Mwami Yesu Kristo, obuheri bwa Nyasaye sefwe, obuhinjani bwa Roho Mulafu, bwetsenje bwesi nafwe, obushia nobushia. Amen. Khumalira murio.